Ukiongea unafunga macho ukiniaddress.
Wacha nikwambie mboro zako
Kwani wewe ni jochongo?
Kijerumani wote wawili mko Germany, ongeni
wewe, hiyo
Anafunga macho
Kijerumani.
lips yako ile imenyonya
akiniaddress nini?
Namba nene Kijerumani.
Unafunga macho ukiniaddress, kwani wewe ni jochongo?
wazee. Wacha nikwambie, umenyonya
Hebu
Anafunga macho akiniaddress nini?
wazee, umenyonya wazee mpaka ujielezi sasa usiku uko na kofia Muhammad zako uko
Ati nini? Unafunga macho ukiniaddress. Niaddress ukifungua macho.
mtu akasonga unacheka nini?
pale hapo. Wacha nikwambie Alvin,
Na usifunge macho.
Mtoto wa Garcia.
Usifunge macho.
Alvin, let me say something. I know you came in this
Consumer, umetegeza.
Usifunge macho.
country kama uko straight, but because of problem, you decided to be gay.
Usifunge macho, usifunge macho ukiniaddress.
But I know you are not gay.
Magda, Magda, focus, focus.
You are not gay. But because of this problem, you decided to be gay.
Magda, focus na macho. Mbona unafunga macho ukiniaddress? Mbona unafunga macho ukiniaddress?
Ukakuwa gay.
Una pesa ufanyagi kazi.
Wewe you are a gay that doesn't even know if he's gay.
This woman don't work. Huu ni artificial.
Wewe ni gay ambao hujielewi. Ona lips ziko hata siko pink.
Okay, mimi ni gay. I respect that. Magda, we start now, we are talking. Wewe mimi wewe unafanyaga na kazi na kampani gani? We start there. Now we are
Nafanya na kampuni ya kukuletea mzee unyonye mboro.
unanga kazi. Wewe ni kane, wewe
I don't have a, I have a job.
ni akina Koki Heaven.
I have a job that I supply old men for you.
Wewe ni akina Koki Heaven, Koki Heaven.
Uwanyonye makende.
Mnajifanya hapa juu TikTok.
Wewe pale na kuletea wazee uwanyonye makende.
Mbona unafunga macho? Kwani wewe ni jochongo? Kwani wewe ni jochongo unafunga macho?
Eh, kwanza ngoja nivurute.
Ah, hiyo ni kweli kupulika.
Consumer, consumer.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yes. Imagine.
No, kuja na kamera. At homeless. Kuja na kamera.
Yes.
Si unaniona hapa? Kuja na Go you address people homeless.
Garcia, you're homeless in Germany. Muli, ako homeless in America.
Sasa homeless ako live naye nawe. Si ako live.
Oh,
Hapa, si unaniona?
Ongea kizungu ako live.
No. Wewe utakoma wazee, kuja na kamera huko wewe.
Eh, kuja na kamera wewe.
Unacheka nini sasa? Hatucheki. We are here. We are here for you.
And a big, like a mombi, like a maybe she's desperate.
Mite one mkwano. Mkwano wanje.
Uko Kenya, like you're homeless also.
Kenya ni
Oriota. Mbona umetoa mkwano nani?
watu wengine this is Kenya matters, not Uganda's matters.
Mkwano, mkwano.
Huh. Watu wa Uganda washuke hapa.
Mkwano wanje.
Huyo anatomba mkundu ataniambia nini?
Nani?
Si huyu hapa Alvini.
But you can address. I was waiting for that recording.
Kwenda zako unatomba mkuma mzungu mzee.
Recording. Recording.
Mzungu mzee ambaye analala na madawa za kulala, anaamka na madawa za kuamka. Ndo unatombwa wewe hapo. Kama sivyo unaenda kujipiga piga makende yako na shawa ile shawa ile. Una set maji unapigwa pigwa na maji ndo umwage mbwa.
Consumer, consumer,
Hi, Mr. One.
Yeah.
consumer, consumer.
Wewe pale wewe usiniambie chochote, umenyoa kama wale nini wale wanaume wale wa Hitler ndio umenyoa hiyo mandevu zako, tuniambie nini?
Kumbe unajua wewe.
Wale Aryan Nation.
Continue, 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 continue.
Ona venye unaangalia macho kama unaona kuma iko gizani, unadongoa kuma iko gizani, utaniambia nini?
Nikosaidia guys, kusaidia Lulu guys, kusaidia Lulu. Kusaidia Mr. One guys guys.
Na manywele zako kama steel wire.
Bomba ni friend kumbe.
Na nyoa nywele zako naosha nayo sufuria, utaniambia nini?
Bomba kumbe ni friend.
Mbwa.
Kabisa hawezi kuambia kitu.
Hapo, hebu rudi hapo kwa koshoka kutoboa. Hapo ndio nataka tuko Germany.
Wenda wewe unatomba na wale vizee venye
I want to confirm.
wewe pale mzee wako si ni yule ambaye anadongoa.
Hebu rudi hapo.
Eh. Si wewe pale unatomba na kale kamzee kamjerumani
Ah, hebu rudi hapo. Acha kusema, acha kusema.
kale kamzee kamjerumani kanadongoa kana kuingiza kidole mwa.
Umesema, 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 umesema watu
Alafu wewe pale alafu mboro yako haimwagi.
Rudiaje, Mr. One, rudiaje Mr.
wananiogopa.
One. Hebu tupatie kama tunamuona.
Wewe umesema mimi natoboa hapa Germany. Hebu sema hiyo, rudia hiyo sentence.
Wenda unatombwa. Ona venye lips zako ziko pink kwa sababu ya kunyonya mboro ya wazee.
Wazee wa gani?
Eh. Unaona venye lips ziko mwa. Ona mimi ni mwanamke, nimepaka lipstick. Wewe hujapaka lipstick. Umeona lips zako zimenyonya mboro mpaka zimeisima.
Mimi nimetoka Kenya. Nyinyi watu wa Uganda, watu wa
Wenda zako umenyonya mboro mpaka nakwambia baby come back.
ya, unafunga macho ukiongea, unafunga macho ukiniaddress.
Wacha nikwambie mboro zako
Kwani wewe ni jochongo?
Kijerumani wote wawili mko Germany, ongeni
wewe, hiyo
Anafunga macho
Kijerumani.
lips yako ile imenyonya
akiniaddress nini?
Namba nene Kijerumani.
Unafunga macho ukiniaddress, kwani wewe ni jochongo?
wazee.
Wacha nikwambie, umenyonya
Hebu
Huyu anafunga macho akiniaddress hii ni
wazee, umenyonya wazee mpaka ujeleki. Sasa usiku uko na kofia Muhammad zako
nini? Unafunga macho ukiniaddress. Niaddress
wewe mtoto wa
uko pale
ukifungua macho.
Gashonga unacheka nini?
hapo. Wacha nikwambie, wacha nikwambie Alvin,
Na
Mtoto wa Gashonga.
Alvin, Alvin, let me say something.
usifunge macho. Usifunge macho.
I know you came in this
Consumer, umetegeza.
Usifunge macho.
country kama uko straight, but because of problem, you decided to be gay.
Usifunge macho, usifunge macho ukiniaddress.
But I know you are not gay.
Magda, Magda, focus, focus.
You are not gay.
Magda, focus na macho.
But because of this problem, you decided to be gay.
Mbona unafunga macho ukiniaddress? Mbona unafunga macho ukiniaddress?
Ukakuwa gay.
Una pesa ufanyagi kazi.
Wewe you are a gay that doesn't even know if he's gay.
This woman don't work. Huu ni artifia.
Wewe ni gay ambao hujielewi. Ona lips zimekuwa hata siko pink.
Okay, mimi ni gay. I respect that. Magda, we start now, we are talking. Wewe mimi wewe unafanyaga na kazi na kampani gani? We start there. Now we are
Nafanya na kampuni ya kukuletea mzee unyonye mboro.
unanga kazi. Wewe ni kane, wewe
I have a job.
ni akina Heaven.
I have a job that I supply old men for you.
Wewe ni akina Kogi Heaven, Kogi Heaven.
Wanyonye makende.
Mnajifanya hapa juu TikTok.
Wewe pale na kuletea wazee uwanyonye makende.
Mbona unafunga macho? Kwani wewe ni jochongo? Kwani wewe ni jochongo unafunga macho?
Eh, kwanza ngoja nivurute.
Ah, hiyo ni very cheap liquor.
Consumer, consumer.
Very cheap liquor. Very cheap liquor.
Ngoja.
Consumer huyo. Twende nalo consumer.
Wewe.
Magda, hiyo kirudi inatoka tu 1 bucks, €1 20 cent, €1 20 cent. Bank ni €1 40.
Hebu angalia kitu nakunywa.
Hebu niangalie na macho yako. Kwani wewe ni chochongo?
Check what I'm drinking.
Hebu nataka kuona hii macho
No, no, no,
Huyu
yako.
no, no.
anakunywanga pombe ya $300.
Check what I'm drinking. Check what I'm drinking. Mungu wa kasia.
Unamjua?
Check what I'm drinking.
Hebu Google watu wangu msikonfisiwe.
This is a red wine. Check what I'm drinking.
Weka hiyo chupa watu wajue pesa ni pesa. Weka chupa.
Wewe, check what I'm drinking.
Weka chupa.
Check what I'm drinking.
Weka chupa. Hey, watu wangu weka.
Check what I'm drinking. Umbwa kasia.
Ehe.
Na mimi nakunywa shilingi 10 alafu ona venye lips zimekuwa pink. Umenyonya mamboro za wazee mpaka una suffocate.
Mbona unafunga macho ukiniongelea? Kwani wewe ndi chochongo?
Kwa sababu I feel ashamed.
Mbona una
Listen, I feel no, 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 no. I feel ashamed talking to you, motherfucker.
na meno yako mbona? Kwani una meno unakaa kinuthia?
Like, I feel ashamed. I don't want to address you indirectly because I don't address people who suck all dick.
Magda, hebu muweke kwa kamera ni face.
You know, I feel ashamed.
No muone face.
That's why I'm closing my eyes because I don't want to address you.
Macho. Mbona unafunga macho ukiniaddress?
Kwa sababu sitaki kuaddress kwa sababu unanyonya mboro mzee 1920.
Hebu cheka kaa wazee. Hebu cheka kaa mama wa chama.
1920.
Hebu cheka, hebu cheka.
Wewe pale.
Mimi nasema hebu cheka kaa mama wa chama. Kucheka.
Huwezi cheka kama mama wa chama, kwani mimi nachukua ma ancestors.
Hebu tuulize, ngoja ngoja ngoja. Mbogwa, Mbogwa.
Watanijua mimi Mbugua ni nani?
Mkwano, mkwano, mkwano.
Mimi ni wazimu. Hey.
Mkwano, ngoja nikuulize kitu mkwano. Kwa hivyo wewe unajua Mbogwa ananyonya mboro, wewe upendi.
Si huyu ananyonya mboro ya wasi, na sio hata ananyonya mboro za wadogo wadogo, ananyonya mboro za ma ancestor. Ancestor.
Na wewe ndio ulimletea, si ndio?
Wale watu wamepigania ukoloni, wale wamepigania ukoloni Kenya, Uganda and Tanzania.
Akina nani?
Huyu ananyonya mboro zao.
Hiyo ndio nataka, hiyo ndio nataka. Hiyo ndio nataka. I hope you have a good Mimi I hope you have a good lawyer because we are recording, yeah.
Na hiyo ndo kitu wala nikwambie Alvin. Alvin, that's the thing that makes me sad.
We are recording, mami. We are recording, yeah.
Wala nikwambie Alvin, that's the thing that made me sad, that you
We are
Hakuna kuona
are going to
recording, yeah.
kotini wewe.
suck the mboros that have already colonized me, Tanzania and Uganda.
Huyu ni mjinga huyu. Huyu ni nakwambia, mbona unaongea ukifunga macho?
Zafika gaifafa we.
Kwa sababu I feel ashamed facing you.
Huyu anijui huyu.
Like I feel ashamed nikikuongelesha kama nimefungua macho.
Na mbona meno yako? Hebu cheka, hebu cheka, hebu.
I feel ashamed. Wewe umekuja majuu kukuja kunyonya mamboro za my ancestor.
Nilikuja majuu lini?
Why?
Nilikuja majuu lini?
Why did you come to nyonya mboro za my ancestor? Kale kamse kako nikaona.
Nilikuja majuu lini? Nilikuja majuu lini?
Alvin, niliona kale kamse kako kale matumbo kako na katumbo alafu kako na hivi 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 hivi.
Muli, you see. Yeah, I like that. I like that. I like that.
Bogwa, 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 ngoja nikwambie kitu.
I like that. Wewe atamtoa.
Okay,
Bogwa,
Atamtoa.
Nokia, usirequest mtu tena kama umemrequest once hajapanda, don't request them again, please.
Bogwa, Bogwa, wacha request hata mara 100. Shida yako ni nini? Si nikwambie.
Yes, Alvin the gay, the only gay that
No, wait, this is my motherfucking life, Muli.
Ni nini?
nyonya mboro za wazee.
Ai,
Akikurequest once, if they don't come up, that's it.
Woyo. Alvin, Alvin,
ngoja nikuulize kitu. Bogwa.
Eh.
Hebu nikuulize aje?
Mbogwa, Mbogwa,
Jaden meet Ralph Muli, Ralph Muli meet Jaden.
Mbogwa, Mbogwa.
Muli, muli hebu
Ah, ngoja kidogo kuna kesi hapa.
Wewe
ongea.
Tulize
Mbogwa, Mbogwa, ngoja nikwambie kitu Mbogwa.
Weka hapo juu mimi na Jaden.
Mbogwa, cheers to the successful Mboro, all the Mboros, nyonya nyonya Mboro.
Na huyo anasema nini? Magda, Magda one by one. Huyo mzee umesema amechorwa ndevu ni nani?
Wewe rudi hapa juu, rudi hapa juu nikwambie something.
Weka huyo Jaden hapo juu. Kama hivyo, kama hivyo. Ah, ngoja ngoja sasa. Wewe Jaden, oh, Jaden kesi mpya.
Ngoja, ngoja, hii ni kesi mpya.
Jaden.
Aya.
Niambie bro, niko job hapa na mafujo fujo.
Haya, pia mimi niko job.
Watu wafungue kamera.
Naulizaje? Ngoja Bogwa. Sasa mimi kabraza watokea maeneo gani? Mimi natoka Mikocheni mie.
Mi unatoka Mikocheni?
Natoka Mikocheni eh.
Mikocheni Dar es Salaam.
Dar es Salaam Dari.
Thank you, Mr.
Ah bwana.
Eh. Lakini kwetu kule Dodoma.
Ngoja leo iishe. Ni haraka.
Ah, mimi natokea Tegeta.
Oh, toka Tegeta, nilikuwa nasoma Geita, nasoma pale Geita.
Wapi?
Geita.
Ah, okay.
Geita. Sasa nasikia juzi bwana wewe ukanikalisha pale Riyadh. Ziatoka Riyadh wewe wataka kuichukua nyumba mara kidogo nikatoka nje bwana. Nasikia wewe wataka mahera.
Sikiliza.
Ne.
Ni DM nilikutafuta. Hebu angalia hapo DM nilikutafuta.
Magida usitoe wala hapo nataka kujua ni nani.
Angalia kwenye DM yangu hapo.
Sasa DM mimi nilikuwa niko na simu kweli?
Sitoe si yako Japan. Rudi. Hata najua mimi ni nani.
Ngoja, ulitafuta mimi nilikuwa niko na simu siku hiyo.
Nimetoka Uganda. Mimi Mr. One. Continue.
Punguza ulevi baba, punguza ulevi.
Ule mzee alikutoka ako na madeni. Baadaye utajua Mbugua ni nani. Mimi ni chizi. I'm an electrical here engineer. Germany.
Okay, Rafmuli,
Haya, ile nyumba ulikuwa ama ndio hiyo.
Mudi endelea. Nata. Usidrop Mr.
Ona wewe.
One, asitoe kamera.
ngoja nikuandikie namba yangu hapa sasa hivi hapa, alafu ukimaliza live utanicheki tu tuongee kidogo.
Koma baba. Koma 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 baba. Ndio uje useme nilikukopesha pesa, nilikukitisha pesa. Koma mwanangu.
Ebu mute, unmute this Mr. One.
Mr. One unmute.
Unmute.
Mbogwa, baby boy. You know me, I love you so much, but I care for your
Ah, no. Uli sasa hii story I love me and
Meet the one umesikia unapelekwa kotini ukaanza kusema I love you.
goja goja, nataka huyu si ako Germany.
Listen, listen, Mbogwa. Hey, mute yourself.
Uko Germany.
No, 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 no.
Me, I don't fight. I don't fight with you.
Never. No, no, never. It can never happen. I said I love you, but I care for your anus.
Oh,
Oh,
Hey,
nice. The coach will say nice.
point noted.
your anus is
Point noted.
Quoted, quoted, quoted.
being misused.
You know quoted. You know quoted.
Noted, noted, si quoted wewe nawe.
You know, your anus is being misused. And me, I care for you, and I care for your anus.
Because it is doing what? Kongolo. It's Kongolo.
Kale kamzee kana kuingiza mbora ambaye haijatairiwa. I fear for you.
Oui.
I feel so bad.
Ulijuaje?
I cry.
Ulijuaje? Ulijuaje? Bogwa. Ngoja hii story kama ni Ulijuaje?
Ah, muulize alijuaje?
I feel so bad.
Mkwano wacha kulia baba. Ulijuaje?
I'm feeling emotional for you, Mbogwa. Ule mzee anakuingiza mbora haijatairiwa kwa Kijerumani, I swear, I feel so bad.
Ulijuaje jakatwa?
Si ali nini? Kwa wazungu hawatairiwi.
Oh, ulipelekea, oh, ulituambia ndo na supply yani.
Up, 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 Steve Nice, my personal person.
Ah, Steve Nice.
Listen. Mbogwa, Mbogwa, listen.
Ooh.
Waye nikwambie Mbogwa, next time book the flight to Kampala.
Mbona simuoni?
I'm going to give you mchika, mchika gonna hit that thing.
Huyo hapo tu hapo.
Mchika gonna
Magda, Magda, hiyo record iko sawa. Huyu atatoa mwenye alikuwa ananitopa. Nataka Minuoi hapa. Huyu atatoa mwenye alikuwa ananitopa. Minuoi arudi.
Jimmy mimi huyo ameenda wapi? Steve Nice, mbona umepanda ukadrop?
No, iko hapo si amejiwekea.
Minoi. Minoi alikuwa anakutomba.
Na venye nakupenda.
Mbogwa. Mbogwa, Minoi alikuwa anakutomba.
Magda, Magda pia huyu me the one she he don't know me. Anaongea shit about.
Ate
Wewe wacha
I
hii
kwanza.
know you.
Lucy.
Ai.
Baby boy, I know you from German.
Wewe ate bibi nataka mwenye alikuwa ananitoba.
Unadinga na mzungu mzee. No, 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 no.
Matoba
Mbogwa,
Hatuwezi
unatoba ukiwa wapi?
unadinga na ka ancestor.
kubali. Wewe huwezi
Steve Rice.
Ngojeni,
Ngoja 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 ngoja
ukatuma.
ngojeni, ngojeni. Watu wakuje na kamera sasa.
ngoja.
Steve Nice kuja na kamera.
Ngoja.
Wewe
Ngojeni.
Wewe unadinga
Mimi
unataka mwenye alikuwa
na mzungu mzee wewe
wewe nyamaza wewe.
anakutoba.
Mbugua.
Umenitusi,
Mbugua.
Unatoba ukiwa wapi?
nimeamini mimi natombwa.
Mbugua, let me tell Something unadinywa na
Bogwa.
Na mbona unakaa mwanaume kwa meno?
mzungu mzee.
Lakini wewe unasema unataka mwenye wanakuwa na kutoba, alikuwa na kutoba
Mimi.
We Steve Nice, my brother, ndidi gukuruma.
ukiwa tobewa, ukiwa tobewa wapi?
Ndi gukuruma brother, ndidi gukuruma.
Bogua kasia alfa alfa kapio.
Gukuruma. Tiga kwaria, tiga kwanjia kwaria ũruto wĩ njohi-inĩ mũndũ wa baba.
Thank you. Wewe.
Wanyita ũrĩa ndĩra
Na hiyo kikapu yako inakaa ya
Eh.
na tumĩte gwitũ no mũciĩ Mount Kenya.
kuchukulia mayai.
Hapo sasa.
Nani anavaanga kikapu at 1 in the morning?
Ya ũmenyage ũguo.
Exactly, Steve Nice mwambie.
Bogwa.
Inakaa kama yenye ya kuchukulia mayai usiku na mawa mchana.
Bogwa Steve Nice. Bogwa Steve Nice anakuta.
Ile kikapu ya kuokotea mayai wakati wa wewe.
Ngoja huyu Steve huyu amesema natopwa na mzungu na anamjua na hapa utamtoa na hiyo record iko walai.
Wewe wacha nikuonyeshe kwanza, nikuonyeshe wewe na you are the same WhatsApp group.
Wewe unadinywa na mzungu.
Mtamani huo mzungu utamtoa na sikufichi.
Nitamtoa kale kamzee kako na mandevu zako hivi.
Okari, ebu
Naamka na kutetea.
Okari ako hapa. Hebu leta Okari hapa.
Mnamaanisha Hitler ama nani?
Bro.
Wewe hapa ni gay.
I hope mnasema Adolf Hitler.
Ona, Mbukwa, Mbukwa, look into my eyes,
Leta Okari hapa. Bro.
Sasa meet the one go kill yourself.
baby. No, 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 wewe focus.
Ngoja ngoja michelangu
Hiyo
Wewe focus,
tusalimie
imeisha, utatoa huyo
wewe Okari, focus.
Wewe.
mzungu, utatoa huyo mzungu.
Focus, niongee na hosti.
Hiyo imeisha, hiyo imeisha.
Hosti.
Okay, meet
Ngoja
Okari mambo
the one unatakaje?
focus Okari.
Hosti,
Unatakaje?
recorded.
wewe, nani usiletee wewe Okari na wewe.
Ah, Michelangu ngoja tusalimie
Okay,
Ona.
Okari.
unatakaje?
Hosti. Hosti.
Osti, osti nini?
Sema
Unatakaje?
Hosti.
Okari huyo.
Mbukwa, Mbukwa.
Ah, achana Bogwa
Mbukwa.
Bogwa si
nawe
Umesema
host ni
Unatakaje
nimetopwa na
Magda.
Mbugua ufanye aje?
Wajerumani, utawatoa very soon.
Mbukwa.
eh,
Mbukwa, look into my eyes.
Utawatoa very soon. Siko hapa Germany. Wewe utanijua unijui wewe.
Wewe, Mbukwa, into look my, no, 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 no.
kama mkwano wacha.
Mbukwa, look into my eyes.
Twale kuja. Twale.
Magda, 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 me I don't have to talk with the
Mbukwa, Mbukwa, look in, no, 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 Mbukwa, Mbukwa, stop,
Okari.
hiyo record iko, asigeuze kesi.
stop it, stop it. Wacha nikwambie ukweli.
Record iko.
No,
Wewe utajua the company ya
Twale kuja. Twale kuja.
no, I don't like this, guys.
work we have a lawyer.
I don't
Unaga joke.
Mnatakaje?
like this. I don't like this.
Mimi unaga joke.
Okay, mnatakaje sasa?
Mbukwa, look into my eyes.
Okay, Austin akuja.
Mbukwa, unadinywa na kamzungu kamzee ka 140 years.
Huu.
Thank you.
Huu.
Huyo Mbukwa.
Okari.
Wacha nikwambie sasa, meet the one.
Bro. Bro. Bro.
Usiniambie bro,
Tulia bro nawe. Kunaendaje?
kunaenda hivi.
Ehe.
Mi nimetulia na mtu wangu hapa, ni mtu wangu, ni bro wangu.
Eh, mtu wako yupo
Okay.
Mtu wako the fuck?
wakati Steve Nash ananidate na date Sandra.
Ah, ah, ni sawa. Kwani mnasikia wivu? Ehe. Niambie bro.
Tumetulia bro hapa na mtu wangu, mtu
Ehe.
Eh, Steve Nash kuja kwa kamera uniambia kama ni mtu wako.
wangu ako na mtu wake na mtu wake.
Me, I don't like this.
Ah, si wako pamoja. Wewe uko mbali, tulia bro. Bro, endelea.
No, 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 no. Wewe Steve Nash kuja kwa kamera uniambia kama ni mtu wako.
Endelea bro. Sawa nawe utakula kwa macho. Huyu ako live live hapo. Ehe.
Steve Nice.
Si ako hapo. Bro, hebu muoneshe Steve Nice hawa watu wajinyonge.
Steve Nice.
Wanajinyonga, siwezi kuonyesha Steve bro.
Steve Nice.
Alafu naendaje? Hebu niambie brother, brother. Nakuja kesho wewe. Sawa, Okari.
Utakuja kesho wewe.
Usiniulize Steve Nice wewe na wewe si ametumia I'm coming tomorrow. Tunaenda kwa Biero.
Okay, kuja basi, kuja basi. Unajua mimi sitaki mambo mengi, unaile bro, nikitaka kuescalate situation
Mm. Sawa bro. Lakini kwa bro, hebu fanya hivi, kwani una meno moja wewe nawe bro?
sina meno, meno zangu ziko zote.
Oh, vile una nini? Nini America imekupendeza hiyo siaro.
Seattle is good.
Lakini waambie waache kukusambaza.
I'm happy in Seattle. You can go fuck yourself, kill yourself, do whatever the fuck you want.
Waambie waache kukuani wanasema
I'm in Seattle.
ati, bro, bro, bro.
I can even put my leg up.
Wewe mbona ona.
Can you see my leg? Can you see?
Wewe Okari, you cannot lift up your leg wakati uko kwa jeans. It's midnight, you can go to wear something comfortable.
What's your problem?
Comfortable, something jogging.
Bari wewe yote kwambie kitu. With the one Okari akiwa Germany akwele round nyingine akiwa
Baby, mkwano, huyu hapa amevaa jeans na ni midnight. Kwani I feel uncomfortable?
huko kwani huko kwetu ni mapema.
Nenda ukatoa hiyo jeans ukavae something, hata uvae boxer ya
Huko kwetu mapema nawe.
Waganda amuna content.
Huko kwetu mapema.
Waganda amuna content.
We.
Waganda hatuna content, alafu Wakisii wewe unaenda kukatalia kwa watu, utaniambia nini wakati huwezi hata lipa hoteli?
Wa watu na wakatalia watu wa kwetu, unaelewa?
Pumbavu. You cannot even afford the hotel in Seattle, umbwa kasia.
Watu wa kwetu.
Wewe Okari, motherfucker, Elon Musk ambaye hana pesa.
Ngoja nikuulize, Wakisia hatuna content ya kwetu, wanasema tunakatalia
Elon Musk ambaye huna pesa.
Oh, huyo ndio huyo wewe.
content.
Elon Musk huna pesa.
Unaona Steve wewe.
We have content.
Oh. Pumbavu ameenda mute. Elon Musk hana pesa.
Power tuendelee content ya kwenu,
Elon Musk.
Steve.
mnatusumbua usiku na mchana.
Ngoja ngoja Steve. Steve. Steve.
Hapo hivyo, hapo hivyo.
Mkwano ngoja.
Steve Nice mwenyewe ana suffocate your
Ngoja mkwano,
Oh, genda nao.
name.
ngoja niseme kitu mkwano.
Enda kwenu
Steve Nice.
Huyu
mtafute content,
No bro.
hajaoga kutoka juzi last week.
wajinga hii mafala hii
Ngoja.
No, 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 no.
mnatusuffocate.
Steve Nice, huyu mpeleke kwa bathroom akaoge kutoka last week hajaoga. Nimekuwa na hizo nguo kutoka last week.
Uweke kwenu, enda mwoge kwenu wajinga hii Muganda, hata muna bathroom hata mkule
Wewe hujaoga wewe, Okari hujaoga kutoka last week.
fala hii.
I swear hujaoga, nimekuwa na hizo nguo kutoka last week.
Oh, I swear, meet the one.
Uko kitanda.
Eh? Hujaoga, hujaoga kutoka last week.
Picha nayo na video.
Toka nikuone last week na hizo nguo.
Okay, Steve, Steve, Steve Nice, Steve Nice, Steve Nice,
Toa hizo nguo. Na sasa hivi usiku unavaa jeans. Umekuja na hizo nguo kwa Steve Nice na kuona hizo nguo kwa Steve Nice mpaka
Steve Nice, Steve Nice.
Kwa kitanda.
saa hii. Onda ukaoge.
Kae Wanjiku, we sawa. Kae Wanjiku, we sawa.
Go and take shower.
Okoro we sawa. Kae Wanjiku, we sawa.
Ala.
No, Steve Nice, Steve Nice.
Jaribu nini?
Kwa nini hutaki
Oh bro.
Amesema ati
kuoga?
Na
Uko na phobia ya maji.
wewe ni mfupa.
Koki Heaven, Koki Heaven, bona Koki Heaven ya comment hapa.
Huyu ako na phobia ya maji.
Unijui. Wacha nikwambie leo, wacha ni smoke.
Bona
Okari ako na phobia
Uambie
Koki Heaven ya comment
ya maji.
huyu atani.
hapa.
I swear to God.
Aone venye mambo inaendelea USA.
Walai, huyu nani?
Wakari ati ako na phobia ya maji.
Alvin, baby baby boy mute.
Hebu weka ijalu hapo juu.
Ati kuna phobia ya maji.
Hapo juu wewe nimuone.
Unaoga maji unafanya we.
Alvin, baby boy mute yourself.
Magda, hebu weka ijalu hapo nimuone.
I will come to you later.
Suruali ni wewe nyamaza fala hii.
Ona, huyu ako na phobia. Huyu ako na phobia ya maji.
Wewe enda kwenu Uganda uoge huko.
Nice.
Una Waganda unaweza wa
Steve Nice, mbona huku miti watu
Wewe
influence.
naona hapa?
Huyu anatusumbua nini?
Okari uko na mitindo.
Ni wa Uganda wewe.
Wewe Okari.
Enda kwenu Uganda uoge huko,
Enda kwenye Uganda, you are
Ona wewe, Uganda
kuja kwetu
Uganda. Thank you, thank you.
utaogelea.
utuambie.
We waambie maji ni optional.
Yo, enda ukaoge wewe, uko na tabia za Wajerumani wazee.
Wewe
Ati aende kwao.
Na Koki Heaven, Koki Heaven kwani unajua Koki Heaven anawekwa maji akina
Huyu,
tumesema maji ni optional.
wacha nikwambie guys.
Aoge kwao akuje.
Wacha nikwambie guys, let me tell something guys.
Wewe wewe.
Let me tell something.
Not here.
Unajua Ujerumani tuko na hao wazungu wazee ambao hawapendi kuoga, si ndio Albin?
I don't want to you know I'm a decent Wewe oga
Albin.
Mimi hata siongei na wewe, ulisema ninatombwa, wewe utamtoa.
kwenu utuambie.
Wewe unatombwa pia,
Sikufichi.
Hakuna ameamka.
usiniambie anything.
Hiyo kesi iko recorded.
Wewe
Utajua mimi niko hapa Germany
Wewe pia unatombwa.
usiwahi kanyaga Mkenya wewe.
since was here.
Wewe Alvin usiniambie.
Utajua mimi ni Mkenya wewe.
Okari, Okari,
Hakuna kisa tata kisa
Utajua mimi ni Mkenya.
Okari,
hakuna huko.
Wewe Alvin
Okari.
Na akaunti yangu
Wewe
unatombwa, me I don't want
Bro,
iko free,
to.
Kenyans support me.
akaunti yangu iko free. I will tell my boss.
So,
Sandra nao una
Unajua.
bro.
Can for me.
Okari, wewe
umepatana Sandra.
Anyway,
Ngoja niongee na Okari.
Wewe wa Kenya comment hapo chini.
Okari uko na tabia za wazungu wazee wa Kijerumani hawapendi kuoga.
Mtu anakuja anatuingilia hapa.
Okari, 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 nikuulize. Okari juu umetoka Kenya, Okari juu umetoka Kenya.
Wewe hutaki kuoga Okari, go and take shower.
Koki Heaven yako wapi? Koki Heaven is Koki Heaven
Hakuna kuongea hapa kwa
Uko na
watching?
hii line.
phobia ya maji.
Hebu kisi jamaa, hebu kisi the song, kiss the song Koki Heaven for us.
Yo! Okari ako na phobia ya maji. Go and take shower.
Wewe ongea na hao malaya wako. Ongea na malaya wa Steve.
Wacha kumulika wewe tena.
Steve, we gĩtonga gĩkĩ no tige na thĩ na Steve gĩtige.
Nasha, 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 we, Alvin, Nasha, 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 wegu,
Steve kamũtange miti ũyũ, kamũtange miti ũyũ andũ aya a Uganda. We gĩtonga gĩkĩ, gĩtonga, reke ngũrie. Gĩtonga.
Hai, wewe ni Okari, hebu mulika tena mulika tena mulike.
we, murume kama no, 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 no. Wewe Okari, go and take shower.
Ndani ya gift.
Hebu mulika tena.
To God. Steve
We
Hebu mulika tena Steve Nice.
Huyu Okari ana tabia za Wajerumani wazee.
Steve Nice, Steve Nice, Steve Nice ngũria atĩrĩrĩ, Koki Heaven ĩ mwena ũrĩkũ?
Wajerumani wazee hawapendi kuoga.
Kana nĩ maĩ arekĩrwo mocarĩ tondũ rĩu ũkĩrĩ na
ng'ang'ana Kenya guys.
Hebu niweka moderator nishukishe umbwa hii kasia ndugu iwe kazi yako na
ndonga US.
Wewe block ukuje nunue kwa viwans.
kikapu inakaa ya mwenda wazimu.
Ate Steve,
Nani?
Wewe nikuulize
ndĩrakũria manĩrĩ rĩu Koki rĩ, Koki ĩkũ?
wewe mubaba mzima umevaa kofia usiku ya manane.
Koki ĩkũ?
Are you kidding me?
Aikinya Kĩnuthia no ũrume rutaga wĩra ngoma ĩno.
Goliath rĩrĩ.
Na twecimiane.
Yani wewe as a man of the society
Ĩno nĩ TikTok reke ngwĩre ndũkanume ndinakũruma.
Na itherũ nĩ mehia na igũrũ nĩ na ngui ciaku na itihinyagia mahĩndĩ.
Ndukanjũrie ciũria cia maternity ngoma ĩno.
Ndakũria kĩũria, ndoria atĩrĩrĩ, ũrarĩ Germany?
Thiĩ ũkorie thoguo ndĩ thoguo.
No ũmũrie Koki Heaven arona mbica ĩno ĩhana atĩa?
Thiĩ ũgekwo caitani ũyũ ũranjũria ciũria cia maternity atĩa kanina ihu.
No kĩndũ njũĩ wega. No kĩndũ njũĩ wega.
Gĩkũyũ.
Ndũkanjũrie wana wa ũcaitani nawe nguo.
Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, Steve Nice. Steve Nice, atĩrĩrĩ.
Na mkumba.
No kĩndũ njũĩ wega no Mbũgua ĩra Steve Nice ecũthĩrĩrie tondũ arĩrĩ akorwo akĩthure ndonire nĩguo akũigua na ũguo.
Ona rĩu Koki Heaven yako Zurheim, ako kwa refugee camp na watu wako US.
Okari.
Nikome, Geoffrey, nikome. I don't even know you.
Kwani Okari amekuwa nini?
What the fuck?
Unaona?
Unaona venye Steve Nice.
Okari I think amekuwa da lesbian.
Ngoja mimi sasa hii itakuwa vipi?
What the fuck? Kwani umeanza kuwa na nywele?
Amekuwa straight. Ameacha kuwa kombo.
Hebu angalia venye
Nani
Steve Nice, unaona venye Okari ame aha.
anainua matako.
Ah, unajua kia Steve Nice.
Nefu. Nefu no rĩrĩ nĩ ikanga, nĩ ikanga rĩrĩ.
Imagine.
Danganya, ngoja anadanganya Steve Nice alafu afanye Steve Nice venye alifanya JB.
Ni venye ako homeless.
Naweza kupiga chumi ya mkundu.
Kuko homeless mazee ni kazi.
Hata huyo atakupiga vile alifanya JB.
Wewe mimi ni kidadi, wacha kunishika.
Ona umuthi no
Ana try
Huyu
karĩguca.
kukuwa na kwa kuishi.
ananirep.
We
Ui, guy,
Shida
Magda, cheki
ui.
ya makao ni
cheki cheki Geoffrey kwa comments.
Heaven, are you here?
kazi.
I swear nitakupiga
Koki Heaven, are you here?
Magda, cheki Geoffrey kwa comments.
nitakuwekelea ngumi ya mkundu utakuwa hata ujui.
Sadra, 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 are you here?
Ngoja.
Sadra, are you here?
Wacha tulete Jerry Gabriel hapa. Jerry Gabriel kuja hata mpigie. Halo Jerry.
Steve Nice my body. Steve Nice my body.
Oka Jerry. Jerry kuja. Jerry kuja.
Nice.
Oh, Steve is fighting for
Yes.
Huyu naye nani?
his life.
Wacha kunishikashika. Hebu nijieke huko mguo.
Steve is fighting for his dear life.
Amenya Okari nĩ akua avocado egũikia itina.
Wanaweza baka mtu.
Ena avocado egũikia itina ũtenderio kũu ngoma ĩno. Na ndũnjiguaga no ũrĩnjigua.
We na wewe na gĩkabu gĩa thaa 7 cia ũtukũ ũrĩa una irio.
Tunaambiwa tupandishe Kadama.
Ona niĩ no na tũtianjĩtie kũnyua rĩu Germany nĩ weekend rĩu andũ
Steve, ure, Steve ure.
Kadama send request Kadama.
Steve, Steve. Wecũthĩrĩrie mũno tondũ ũkarĩ nĩgũkũria matina
Steve, Steve is a good guy.
Nasha, Nasha.
Hebu weka miguu yako for you.
Magai.
What the fuck is wrong with you?
We Okari abugusa Steve Makende kawe ni de. Gusa Steve Makende mwambie twende naro.
Niguza on your own nitakuwekelea mgumi ya mkundu.
Unabakwa Steve.
Kwa nini wateguswe?
Steve, blink twice kama unabakwa.
Wewe.
Wacha nikwambie,
Wateguswe.
Steve kama wanakubaka blink twice.
ushaekelea, unajua ukiekelea chalii ya makende
Wacha.
Steve anabakwa.
haezi amusha.
Okari cheza ka Okari cheza ka watu wa Europe.
Waguswe.
But then nikuulize, kwa nini Okari amefungua juu?
Hawezi si.
Okari cheza ka watu wa Europe.
Ai,
No, wewe nikwambie.
Magda, hebu angalia Okari amefungua trouser.
No, wewe kwa mimi
Hebu
Utabakwa
Steve Nice.
tuone.
Steve, utabakwa.
Wewe kwa mimi Steve. No.
Ay, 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 Steve anabakwa guys.
Let me tell you something.
Guys, record.
Let me tell you something. In Europe, hatubaki watu.
Keep the camera on, Steve anabakwa guys.
Wacha. Kamera wacha tutaandikwa.
Yeah.
Tutaandikwa.
Albin, Ndegwa,
Steve nakuona angalia
Ogopa
Ndegwa fungua kamera.
Steve. Steve anabakwa. Oh my God, have you have suffered.
Ndegwa fungua kamera nikuteke.
Wakwaje? Steve tulia wewe nawe upewe vitu.
Okay, wananibakia Steve.
Ndegwa fungua kamera. Wewe kwambie guys, in Europe hatubaki watu, I swear.
Mbogwa amesema amepeana consent.
Ndegwa ni nani?
Ndegwa fungua kamera
Au si Ndegwa,
Ndegwa ni nani?
nikucharase baby boy.
Mbogwa, Mbogwa.
Hebu weka nini Ijalu hapo kwa big screen hapo kitabu cha Steve arudi.
Jaruo amezeeka bana, amezeeka.
Hebu kwa hapo basi ufurahie.
Akia Mungu sijui nini imemfunga huyu.
Jaruo, sasa unataka uziko wapi?
Ona.
Weke hapo.
Wachani niulize, nauliza maswali serious.
Jaluo nawe hapo juu.
Na hebu weka Ijaruo kwa big screen, niulize, nataka kuuliza maswali very very serious.
Ya. Dai. Ujathire na mbere bega.
Ona Mbugua niulize hata mimi.
Wewe ulinitusi hiyo ni yetu na wewe si uko Germany.
We ndio.
Hiyo imeisha.
Mbona ameboeka.
Wewe unadinywa, wewe Mbugua unatombwa, walai unatombwa na kamzungu kazee.
Usinielekeze. Wewe utajua Mbugua ni wazimu. Hata nitaambia my boss. Tutakuchunguza, niko na picha yako.
Mbugua unatombwa na also alte Mann fick dich, also alte Mann von 100, 120 Jahre fick dich. The 120 years old.
120 what?
Years old.
Yes, man.
Also, dieser Mann hier wird von einem 120 Jahre alten Mann gefickt.
Na nimeshikanisha hapa. Eine 100, 100.
Wewe unatombwa na mzungu ako na 120 years old, you cannot tell me something.
And 120.
Nako kamseka nikuona.
Ijaruo uko aje?
Ona kale ona wewe
Ijaruo uko aje?
Wewe
Mbugua, nilikuona kale kamseka kako na ndefu hivi kana kudinya.
Maisha yamelemea watu lakini ndiye Jaluo imemlemea kweli. We, Jaluo mpaka uko na ndevu za white.
Ngoja nikublock wewe mama watoto, uende ukalee watoto umbwa. Nione FIP. Thank you very much for joining.
Anasema nini? Ati mganda huko.
Wewe unadharau Waganda.
Hii life ni ya Magda, hii life ni ya Magda.
Unawa mutingi pia ukiwa block comment ipotee.
Unadharau hii life kama Waganda wakati host mwenyewe amefall in love na Mganda.
Oh, Ijaruo, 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 nataka kukuuliza.
Wa. Host mwenyewe ako in love na Mganda.
Naongea na King of Reggae.
Niko kwa shemeji yangu tofauti.
King of Reggae.
Kwa sababu Wakenya hawamtaki.
King of Reggae. Mimi naongea na King of Reggae, King of Reggae.
Ambia pia mimi in love na Mganda.
Ijaruo, ruka hapa. Najua ngoja huyu
Lakini si Mungu
Bana.
mzee wangu hata
akufundishe kunyamaza Muli.
Ijaruo uliokota sabuni 1997 na ukafungwa, si ndio?
Magda amekosa market Kenya mpaka ameenda UG.
Yes. Sinaongea.
I swear nigga, like your niggas ain't shit.
Ijaruo.
We, sema.
Sasa Ijaruo ukipumzika Homa Bay ama Siaya?
Napeleka mitumba Uganda guys.
Muli ni comment na unitue Muli. Thank you Kelly.
Guys,
Majira na manane.
Nakupa onyo Muli, nakupa onyo.
tumepeleka mitumba Uganda guys.
Kuna mtu atajua ajui hapa.
Magda ni mtumba tunampeleka UG.
Kuna mtu atajua ajui hapa. Ngoja. Hata nataka hata kampuni yake anafanyanga kazi nayo ndio na tunatafuta, she don't work.
Aki tuko 12 guys. Hebu tuende nalo. Ehe.
Ijaruo, Ijaruo, Ijaruo.
Nisikie mnasema Steve ni one minute man.
Sasa Ijaruo, sasa wewe sasa
Nakusikia, nakusikia.
Hey, mbona mimi my comments out loud?
unaona umezeekea USA.
What the fuck is my problem?
Ebu Magda, I'm talking with this Niger boy.
Rocha kwa Kuka.
Ijaruo.
Oh, like ni nini unaniuliza wewe nani Alpine?
Is a reggae boy.
Misty ametoka kwa
Messi.
Is a reggae boy.
mtaro. Misty.
Ngwire kwĩrahũrĩra thimũ.
Misty straight from the
Alvin.
Ngwĩkoma.
trash can.
Oh, ne, mũndũ ana aha, kuna mtu ananiuliza hapa, who is this woman?
Hebu niwaulize aje? Kwani Germany kuna nini?
Nashuka watu wangu, record nimetuma.
Today.
Do you like
Europe kuna
Wewe utanijua.
fuck? So ukishuka unafikiri na tusu.
Wewe utanijua, utajua Bogu alitobwa na nani na ulikuwa witness wa witness, utawaleta tu.
Brother fuck.
Mimi hapa. Sulidinya na mzungu mzee. Siwe ni shoga.
Bogwa vitisho.
Halo. Guys, mimi nimekaa hivi.
Misty Lela will drop baby.
Wacha nikwambie hosti. Hosti mimi niko katika hii country 10 years 11 months.
Ameenda huyo.
Niko almost 11 years katika hii country.
Bogwa 25 years.
Mbafu. Wewe hapo ndo unaweza kuwa hata una Deutsche pass.
Ya what
Mimi niko na German passport. Mimi am a German citizen umbwa.
Bogwa pia kuna citizenship by the way nani Lulu.
Then we can go like citizen to citizen. Usiwezi uniambia wakati unatomba midomo yako yenyewe inaonyesha unatombwa na mzee.
We yenyewe uko na evidence wewe.
Niko na evidence. Si Geoffrey rafiki yangu for 7 years na najua Geoffrey anapenda wa baba. Na najua venye Geoffrey midomo yake inakaa kinyonya mboro za wa baba. The same
Allah twende nalo. Buka client.
midomo ya huyu mbogwa haina tofauti na Geoffrey.
Hey.
We,
Ijaluo mambo.
poa poa, ukaje mule?
Jaluo amestuka.
Niko fresh bazee, long time jo. Unajua nilikuwa nafikiri
Jaluo ishuka.
nilikuwa nimeona kama wewe ni Serengeti.
Ati mimi?
Niko na maneno guys.
Nilikuwa nafikiri wewe ni
Huyu hapa, ngoja niwaambie.
Bi yangu ya mwisho yake nimelewa guys.
No, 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 hosti. Huyu hapa anamdate ule anaitwa Basenga, Basenga, Basenga.
saa 8 usiku na kunywa bia tena.
Huyu hapa ni Basenga baby.
For real?
Nani ana date Bazenga mami?
Yes, huyu anasema ana date ule Basenga ule wa Netherlands, wa nini wa Belgium.
Nani huyo ana date?
Ni nani huyu?
Si huyu hapa Ijaluo.
Ijaluo una date Bazenga mami?
Si ndio walikuwa kwa life moja wa kirombo sana.
Oh, ile siku alikuwa amevaa ile nguo ya kijeshi.
Ndio, baby, kumbe uliona hiyo siku, hiyo siku.
Oh, niliona alikuwa ameclick.
That's the day.
Ah, I suffer.
We, ni the one. Hiyo ndio habari huko nje.
Mimi sipendi uongo.
Guys, mimi siwajui nyinyi.
Kwani mimi napenda uongo?
No, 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 that's why I'm being open. Mbona na makoti yangu inafunga kama niko na nini? Na balloon? No. Anyway, wewe na Basenga perfect match couple met in heaven.
Tell us more.
Huyu hapa walikuwa kwa hiyo life wanawekeana nyimbo za Kijaluo. Dara mama songo, dara mama songo.
Sasa nikiweka ngoma za Kijaluo alafu
Mtimbwa hivyo basi
Ah, huu mganda ametushinda tabia.
kama ina
Ati hiyo wimbo inaendaje? Mpaka nimejua hiyo wimbo ni gani.
mambo kuna mambo.
Mr. One, you ain't shit.
Huyu mitawani mkwano.
Ati gari za maso, gari za maso.
Alafu huyu akakuja kunitongoza inbox. Nikamwambia mimi I love ladies. I have my beautiful lady on this app. I don't date men.
Nani huyo?
Wewe Jaluo.
Huyu hapa Ijaluo alikuja kwa inbox yangu akaniambia I love your lips.
Toa toa.
I know Uganda.
Toa toa toa. Leta leta leta.
Ngoja nikupange. Huyu Ijaluo akasema, you know,
Ah, ngoja unipange mimi sipangu mimi sipangu.
wewe ukasema Uganda ladies are nikamwambia yo yo yo.
Leta leta yo, leta leta yo. Ah, leta evidence.
Nikasema Ijaluo wewe.
Leta evidence. Leta evidence. Leta evidence. I deal with evidence.
Wewe ukakuja inbox yangu ukaniambia unanipenda. Nikasema me I have no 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 no.
Leta evidence.
Nikakwambia me I love one woman.
Leta evidence.
Na napenda one woman on this TikTok.
Unakunywa nini leo?
Nikasema I love that woman.
Aisha kama Kenya anakunywa hajanunua.
That one Kenyan woman. Nikasema listen, you can go to Lake Jacqueline. Ukaniambia you feel like Lake Jacqueline is a bit older. Nikamwambia you can manage. But as for me, inbox nikakwambia wewe Ijaluo, nikakwambia me I have only one woman.
Na unasema mi sina nyota ya siri.
Mimi nikakwambia kwa hii TikTok I love one woman. I swear to my living God, I can wake up my grandfather. Me, I love only one woman on this TikTok. Like I'm in love with one woman, but if she mess up, baby girl, if you mess up, I mess you up and I will not come back behind it. Ojitegede. Eh? Thank you. I love you, but you are being too dramatic. Omanyi. Get nkulabya.
Tomanyire, tomanyire.
Ngwanga, like listen, mukwano, ngwagala nnyo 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 nnyo, omanyi, huh? Olina drama.
Kwagala nnyo mukwano.
I'm sustaining your dramas, but I'm tired. Omanyi. Like here, the drama is here.
That bitch is Ntompuko.
Ojitegede. Thank you for that host. Ngwagala nnyo mukwano. Nja kuwa respect. Kati oplayinze omutima gwange. You are playing with my heart. And let me tell you something. Let me ngoja nikuje kidogo.
Tell us, baby, tell us.
I love you so much. I love you and I respect you, but you think I'm a bullshit motherfucking nonsense.
Yo, you ain't no.
Someone. I love you, but I'm tired.
Anybody that thinks that Alemazi.
Mimi
Anybody that thinks that Alemazi.
Alimazi mwenye
Alemazi.
gati omanyi. Listen, I love this speech so much, but you are giving me this thing of whatever, whatever.
Money.
Choose your relationship. What's the problem of you not choosing your relationship from Nancy?
Immediately. Angusha bia yangu ya mwisho.
Eh? You can't choose your relationship. If I meet you, I will slap you left, right, and center to put some sentence on your head to choose your relationship first before friends. But you don't know. Listen, let me tell you something. You are going to be single. You are going to marry this TikToker. Me, I'm out. Right now, I'm single, guys. I'm single and searching.
That bitch ale mutwe mnene.
Dalina mtu mnene manye. Una ayagala bintu bya influencer, ayagala bintu bya drama. Omanyi. Ngwagala
I know. Even though she loves that.
He probably loves you too.
Kati mwagala nnyo. Amanyi nze mwagala nnyo. She knows that I love her so much. But I talina time, talina tamanyi what she wants. Omanyi.
Yeah, na man.
If you don't know what you want, you will be confused. Trust me. And right now, baby girl, I'm single and searching. If you're single and searching, men, women, transgenders.
Sisi nikome. Nipandishe Juju Summers, nipandishe Juju.
Mpandishe Patrice mwesi mtaka, maana huyu ni malaya wa Berlin. Ametomba left, right and center, wazee wakongwe.
Anakuanga malaya, huyu nilimjulia Clubhouse.
Huyu hapa alinifinya matiti.
Kama pia Juju.
Huyu hapa alinifinya, huyu hapa
Fucking hell.
Wewe wewe malaya unikome, unamuita nani malaya wewe mkundu?
alinifinya matiti. Wewe, huyu hapa alinifinya matiti vikaribu yapasuke.
Wewe unikome
Na nilikuwa nimetoka Taki.
Hi Juju.
Hi Magda.
Wewe kwambia hosti huyu alinifinya matiti hivi. Akanambia, you know what? I have never touched this beautiful breast. Nikamwambia mnange, touch. Mnange, touch. Mnange, touch. This one I told her, touch my breast, feel it at home. This one. The next day she told me, I want to date you. I'm like, but you have a girlfriend in the UK.
Wewe, hebu achana na hizo maneno.
Hey, ulikuwa unataka kunidate, nikakwambia uko na girlfriend UK, ulikuwa unaniambia.
Ah, please stop.
Nikakwambia mimi no.
Nikamalaya kaka Juju. Juju you fucking hoe.
Nikakwambia mimi I'm a jealous lover. I thought you I am a jealous lover. I cannot have you and you have a girlfriend in the UK. You understand?
Okay, basi achana na hiyo story.
But you touched my breast and you felt something.
Lakini kanaweza kukulamba kaka Juju.
Aka hapa kanisa, alafu ngoja nikwambie kitu.
Mm-mm.
Ngoja nikwambie kitu nani hosti Magda. Mimi napenda kusifia vitu vizuri, you know? Huyu hapa Juju ananukia vizuri. Na walai anukii mtu maarufu.
Akona swag, akona swag, Juju akona swag.
Akona swag, apart from that she knows how to dress, alafu ananukia vizuri. Like ananukia, ana ule kunukia no ule wa kuvutia mtu.
Mm-mm.
Kumbuka tumetoka club lakini ananukia kama JC. Maana hawezi kunukia kama Rihanna juu ni mwanaume. So ananukia kama Jay-Z.
Juju si atajisikia utafanya Juju ati atapumua.
Hata nacheka.
Oh my God, Juju, calm down.
Aku, kumbe unapiga kitu.
Juju, calm the fuck down, Juju. Hebu kwanza nikupeka hand up.
No.
Ah,
Host nimemwambia na kama host kama nakudanganya, muulize.
Calm the fuck all the way down, Juju.
Nimekuwa namwambia kwa kila platform na kwa
Sasa niambie venye ananukia.
nani? Juju, unmute yourself.
Ye bado malaya.
Juju,
eh, yo,
nimekuwa nakwambia katika platform different different, like wakati nikumit ulikuwa unanukia vizuri, right?
ni kweli. Hiyo si urongo.
I swear.
Hata vinachoka.
Siwezi danganya, alikuwa ananukia vizuri alafu alikuwa amevaa vizuri.
Sasa Sandra ametoka na wapi? Oh my God.
Sandra kuja juu. Sandra atakuja kuchoma eh.
Sandra, oh my God. Ajalu, niambie kitu baby.
Ona, Sandra na Juju walitombana kwa choo.
Haijaka takuta kamedropiwa oye.
Lakini Lulu,
Yaani mnamkasa yenye mimi nalewa bia yangu ya mwisho.
Hao walilambana kwa choo ile ya surprise. Magda ukikuja
Ungeshukisha hata Miss T.
Sandra baby.
shukisha mtu, shukisha mtu.
Saa zingine nikifika mnashukisha mpaka Miss T.
Bullshit.
Oh God.
This is bullshit yo. Sandra pia unajua Juju.
Unashukisha mpaka watu. Juju alitutomba mimi na Meet the One, kwani mjui?
Ah, me the one kuda da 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 da.
Tukaenjoy threesome ilikuwa bomba.
Ah, ah.
Yaani tulibakwa mpaka ex wangu akatoka alikuwa na mavuzi kwa sura. Imagine. Ex wangu alilia. Akalia usiku na mchana. Anasema why Juju? Namwambia Juju kwanza mimi ndo mtu wa kwanza
Juju namjua Juju anaweza wadinya.
alinitomba kwanza chooni.
Alafu acha nikwambie, sisi ni expensive.
Mite wanu umesetiwa.
Sisi ni expensive baby.
Kwani kupigia besti yako umwambie wenye kunaenda. Exposed mwanangu, exposed bila
Juju alinianzia chooni, akatupeleka tukaenda kwa 5 star,
exposed bila chupi.
tukalala na Juju hapo. Ex wangu kwa call na mimi namwambia baby I want to sleep, nimemute huko na tombo bwana huko. Huyu ex wangu naye ni kama ni mwenda wazimu. Mjinga mkubwa. Kama anavyozani
Akatombewa na Juju.
it's normal, not once, not twice. Na after hapo nasafiri naenda kwa mitindo wangu. Mimi niliwaambia bibi, siwezi kaa kwa one relationship, lazima nitange tange. Mimi ex wangu nishai dinywa na meet the one, ex wangu ako kwa video call, tumelala. Anajua nimelala mimi huko na enjoy. Kuna mastadi wajinga hii TikTok. Ai, mi ex wangu haizi niambia anything.
Tell us more, Sandra, teach us your way.
Never. Ni rafiki yake Menace. Bipolar people. Ukishika na bipolar lazima kuwe bipolar.
Ah, Mite ulikuwa unaficha nini?
Nothing, I swear.
Awino ni shahidi. Awino alitatua kesi usiku na mchana hata
I will I say you don't comment.
hadi huyu Awino anamwambia ex wangu, no. Sandra loves you. Sasa hiyo mimi nalia naambia Juju hizi ni dinya baby. Ichi akanambia kuna vitu Juju alisema uko unaongea akikudinya na najua tukinyonga wewe unasema the same thing. Nikamwambia ui, not me. Juju alidinya misi.
Desi, Wasser, bitte.
Yaani mlidinya best yangu Juju.
Desi, Desi,
Mtanzania. Huu nikamjulia club house.
Lakini acha nikwambie Juju ako na nice smell.
Wasser.
Alafu Juju anajua kudinyana. She's the only stud mwenye amefocus na maisha. Ex wangu ajui anaenda mbele ama anarudi. Kwanza ex wangu anafaa olewe, nishachoka.
Lern mal
Ex jamani anafaa olewe. Yeah. Mimi ex wangu mpaka Daisy aliniona.
Einfach lass das.
Imagine Daisy aliniona.
Ja.
Hao wananipenda wakina Daisy waliniona. Na mimi nilienda Kenya sikukata 2 weeks na huyo msichana. Nikacheat.
Yeah, I will not don't say nothing.
Unajua mimi
I will not don't say nothing.
Sandra ulicheat na nani?
sasa hii kwanza nikisikia umeniita hivyo nasikia nipande Uber nikuje penye huko kwani baby niege.
Ulicheat na nani Sandra?
But no. Sandra, niwaona wewe na Chuchu mkikuwa kwa event fulani, najua mlidinyana after hapo.
Hapana, tunapasha kiporo ile juu juu. Baby, si ningekwambia it's the one I love. Ni juu. Mimi najua.
Kwani kuna shida gani kitongoza?
Popular mwenye una date sasa ni mzuri. Usitange tange.
Sandy.
Watakufa.
Sandy.
Kumbe Rocha kwa hapa.
Anaingisha microwave hadi fridge.
Oi, haki mimi sikujua kama Rocha kwa hapa sasa nitafanyaje? Ataniandika kesho. Sasa mimi nimefanyaje?
Sandra bado wewe na Steve kuvaa posta.
Acha nivae. Navaa vipi? Nivae sahi ama navaa baada after life?
Unaweza vaa hata after live girl.
After live.
Acha niwaambie kitu guys. You can never shame the shameless. Kama kuna mtu ni shameless ni nyinyi.
Ah, huwezi.
Mimi niliacha aibu Kenya. Na wewe ex wangu nasikia kuna mahali alikuwa live ya Menace akisema ati Sandra alikuwa V1. Uzuri tuliview na wewe. Tulipita pamoja baby. Tena tulipita. Ukumbuke kitetemeka Kirocho ilikuwa kwa hiyo live mkimquestion. Alifikiri sasa mjibu ba. Alafu ndio ujue mimi sina adabu.
Nilimcheat na mwanamke bomba, alafu yeye mwenyewe alilia mpaka alilia kwa lift. Alikuwa analia. Mimi nilienda Oyster Bay. Wacha nipatie story Magda. Magda, let me wacha leo nifunguke uzuri wangu. Siogopi yoyote, akifungua live nafungua live.
Funguka client.
Magda, when I went to Kenya, things were not what I wanted.
Alisema ati ulikuwa ukikojoa.
Lakini nimetoka kukojoa, mtafanya nisikie kukojoa tena.
What I ordered was not what I
It's not what you got.
mimi nikammeet the one ndo the one. Meet the one nilikuwa namwambia Kenya, nikamwambia baby, ha, nimefika lakini mambo si mazuri huku. Itabidi nikacheat. Mimi nikaenda Oyster Bay, nikakutana na msichana.
Sio msichana.
Study.
Unaona ex wa no. We go straight to the point. Hosti, unaona ule unamjua Voina. Unamjua Voina? Voina ule sasa analala na ule pastor wenu anaitwa sijui nani, pastor huyu mwingine.
Nani Foina?
Voina ule analala na pastor wenu ule famous.
Ule ako na salon sijui na spa.
Ehe, ex wa Voina ndo huyo alichiti naye.
Mimi ni conqueror, don't play with me. Yaani nilimpigia baby wangu Mr. One, nikamwambia Mr. One, kuna stud nimemuona hapa na lazima nimbebe juu kwa juu. Huyo stud akanifuata.
Voina Beauty ex wake, thank you. Ex
Akaniambia ati, huyo msichana akaniambia ati, hi, you look new.
Natasha.
Yeah. Aliniambia ati mimi niko new huku. Nikamwambia yeah, I live in Europe. Kumbe hajui tabia zangu, alikuwa hajui tabia zangu. Nikamchukua juu kwa juu.
Alimletea mpaka maua, alimletea mpaka maua kule kwa kukuta.
Yeah. Huyo msichana na mpaka leo naenda Kenya lazima ni DJ times 2. Ah, najua kudinyana. Ex wangu sasa, huyo Mwarabu Mwarabu mwindi mwindi alilia.
Ule anaitwa sio Marab, ule ex wako anaitwa Papi. Haya tuseme majina. Ule ex wake anaitwa Papi, huyo alichiti naye anaitwa Asha Love. Asha Love ni ex wa Voina.
I swear najua papi.
Voina, ona wewe sasa nakwambia Osi, nakupa
Unajua watu hivi.
Mgani mwenye ana mkono?
kanda. Nakupa kanda. Asha Love alikuwa ni lover, ex lover wa Voina. Voina sahii anadate ule priest Natasha. Ni priest, prophet Natasha. Natasha huwa ni lesbian.
Yeah.
Natasha huwa ni lesbian, yule ameolewa na Muhindi.
Natasha
Huyu akaenda kumtomba Asha Love. Asha Love ni ex wa Voina. Voina ni right now like love huyo Natasha.
Baby umekunywa nini na mimi nikunywe?
Sasa huyu akaenda kumtombesha huyo Asha Love. Asha Love akamletea huyu maua kule kwa balcony huko juu kwenye walikuwa kule kwa hiyo hoteli. Huyu hapo.
Nikwambia kitu Magda.
Niambie baby.
Ni baby, si unakumbuka? Acha niwaambie hiyo siku nilikuwa na huyo ex wangu kwa apartment. Papi akakuja, nikawa introduce, yani malaya ni malaya. Nikawa introduce, nikamwambia huyo Asha, say hi to my girlfriend. Nikamwambia papi, say hi to my friend. Papi alilia, akaenda kuvuta bangi balcony kidogo, ajirusha kutoka juu mpaka chini. Sasa akaniambia jamani nini? Nikamwambia sister yangu, ah, wacha jiue because mimi nishachoka, simtaki na hataki kuachika, nifanye nini? Gloria alikuwa kwa hiyo apartment, mwenye anacheka hapa alikuwa kwa hiyo the same apartment. Tulikuwa na Gloria na
Wewe niwaambie guys, mimi sipendi kucut short. Huyo papi alikuwa ametumiwa mwanaume aolewe naye, ndio ilimcut off huyu Sandra, kwa sababu papi familia yake ilikuwa imesema aolewe, aolewe like aolewe, akatumia mzee. Unajua kwa dini ya Kiislamu lazima utumiwe mtu katika familia, like unaweza olewa na hata ango yako. Sasa huyu akakuja kujua kama papi lazima aolewe, eh?
alikuwa ametumia Faruku. Faruku, jamaa mwenyewe to Faruku.
Sasa papi akawa ametumiwa mtu amuoe, huyu hapa akacharuka na akaenda kucheat na Asha Love.
niliona message. Alafu mimi sipendi mastard ambao mko dominant, uko submissive, unajipeana peana hivi ukilewa na kwa baby girl. I don't like that. Mwenye nilicheat na yeye akikudinya hivi unasikia umedinywa na mwanaume, mpaka nika cancel flight yangu 2 times. Guys, mpaka naambia the one sirudi Germany.
But papi alikuwa Papi alikuwa amemwambia huyu amwingize mpaka mwiko. Kama amekuja na dildo akamuuliza mpaka kama
Microwave baby, nishachoka.
unajua Papi alimuuliza Sandra kama amekuja na madildo kutoka huku Europe.
Nilikuwa nimebeba mbili. Asha ni mcute sana. Alafu kwa kitanda usiseme. Ha, yule msichana kidogo anifanye mimi nimzalie.
Hawezi zalisha.
Ningemzalia. Nilikuwa nampiga midemana, namwambia baby huku kuzuri.
Hey,
Wacha nikwambia kama kuna rafiki ya kupenda ex wangu ni the one. Hakumpenda na hakumpenda tena. Yule na Daisy hawampendi ngo. Never.
mimi mwenyewe nilikuwa na pretend kwa sababu my friend's happiness is my happiness.
Wewe ex kama uko kwa ile hiyo.
Yaani ulikuwa una option mkwano.
Wacha nikwambie ex wangu because Roach atakwambia baadaye.
Ulikuwa una option.
Roach naye atakwambia. Nikikwambia na atakwambia the one kuna stroke.
Unakumbuka Sandra, unakumbuka ile siku akatuweka kwa kona na huyu nani na huyu Awino
Awino. Sasa acha nimwambie Awino ukweli. Awino hiyo siku mkiwa kwa call na mimi na Meet the One. Nikawaambia nikajifanya nikalia, nikaomba msamaha kwa ex wangu nikalala. Sikulala. Meet the One akawa ananijibu.
alikuja akatuambia wewe Awino, it seems like you don't like Atudo and you know Atudo is
Na alisema Awino ulikuwa unamtaka. Ndio hapo nikaamua kwenda kudinywa na Meet the One. Stress.
ndio.
Asha is in a relationship.
Awino pia, huyo Awino pia ni wa chama.
Tena ule Awino ni conqueror.
Ah, ndio.
Ni wa chama pia.
Wewe unaniambia Asha ako kwa relationship. Mimi napenda watu wa watu.
Watu walai, basi katika ile ifikisha uswali uliza swali. I swear.
Huyo Awino Nyarita kumbe ni pia ni mwanachama we.
No, Willow, she's in a happy relationship.
Tena huyo ndo prefect.
Lakini si ni mwanachama pia.
Tena ni prefect.
It doesn't matter.
Yeah, ni
It doesn't matter.
Mkwano.
na mwenye aliniunganisha na Asha Love ni Lioness.
Ndio. Alafu yule Lioness anatongozana na best yangu, but Lioness, you need to
Usiongee baby. Baby, hiyo ni behind the oh, no, hiyo ni private issue.
No, sema nawe mkwano. Gamba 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 mkwano.
Nene ni private.
Ah, na kule akanda gwira gwa mutitika.
Ah, mimi jana nimedinywa kope zikatoka.
Wapi huko nawe?
Mimi sasa nimeamua nitoboe tu na wanaume because wanawake wananipa depression left.
Me by the way, sijadinya for almost some month, but nanyonga na my baby. But sidinyi.
Yupi huyo tena?
Ah, ni wewe na
Niko na ufala.
Queen Frida alikuwa anamtaka.
Why ni kwa Let me say something.
Queen Frida alikuwa anamtaka Meet the One.
Oh, no. Mimi unajua sipendi uongo. Sandra.
Queen Frida alikuwa anakutongoza. Leo nisikie kuongea ukweli initoke.
Ndio. No, but Queen Frida alikuwa ananitongoza.
Uzuri wangu Magda. Mimi after hii live na deactivate account, mtanipata hii Facebook.
Hebu tell me baby girl.
I'm going back to Facebook.
Okay, Queen Frida. Ona Queen Frida ni she's a beautiful lady, but I'm scared kwa sababu
Mlikuwa mnatongozana mnanyonga usiku na mchana, mlali.
hatujai tongozana na Queen Frida kwa sababu
Amlali, vinembe vinawaka. Vinembe vinalia wiu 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 wiu, kwani bisi ndio kwani kwa.
no, Queen Frida, listen, wacha nikwambie host na kila mtu hapa.
Amlali.
Queen Frida, she's a very responsible person. Like she's a very
Lakini mbona pale juzi mkwano, pale juzi Queen Frida alipokuwa ataka simu, kama kweli wampenda, mbona ukaacha kadhalilishwa huku mnunulia simu?
kwa sababu Big Daddy ni motherfucker.
Oh, kwa hivyo ni
Big Daddy alinyonga na rafiki yangu. Okay, acha nimwage hiyo chai.
Wacha niwaambie, let me tell you something. Wacha niwaambie.
Big Daddy amenyonga juzi na rafiki yangu. Rafiki yangu ametoboa matiti.
No. Sandra, let me tell you something.
Yeah.
Big Daddy doesn't want to support Queen Frida kwa sababu Queen Frida alikataa kunyonga na yeye. And that's why Big Daddy anamchukia sana Queen Frida kwa sababu Queen Frida refused to nyonga na Big Daddy.
Najua. Big Daddy atakusupport kama umenyonga na yeye. Are we together?
Exactly. Na Queen Frida alikataa kunyonga na Big Daddy na ndio maana Big Daddy hampendi Queen
Yeah.
So niwaulize venye Big Daddy anapenda Queen A alinyonga na yeye?
Frida.
Of course, definitely.
Ndio. Alinyonga.
Wamenyonga mpaka kaanguka kwa masufuria.
Not once, not twice, not three, not every.
juzi wewe nao ulikuwa wapi wewe nawe bana?
Wameanguka mpaka kwa masufuria.
Kuona.
Alafu acha nikwambie
Kuona kutoka juzi
Walinyonga.
kwa nini Big Daddy ananipandisha kwa live yake.
kwa live tulikuwa na one.
Can I tell you, Raf?
Big Daddy ananipandisha kwa live yake kwa sababu nilimpa mtu akanyonga na yeye.
Niambie.
Kuna rafiki yangu ametoboa matiti, ana matiti madogo hivi. Ananipenda because of that, kwa sababu mimi nampatia clients. Yeah.
Ah, ti client tena.
Big Daddy huwezi pata kwa kama mjanyonga.
God.
Never.
Hebu nikanyore naja.
Wacha nikwambie hosti.
Sasa Big Daddy ukinyonga naye. Nikwambie kitu inamturn on Big Daddy. Anapenda uanguke kwa masufuria ndio inamturn on. Wala.
Big Dad can never like Big Dad doesn't like Queen A kwa sababu nani Queen Frida, kwa sababu Queen Frida hakukubali kunyonga na yeye. Queen Frida akikubali kunyonga na Big Dad, Big Dad atakuwa anamfanyia mchango.
Yeah.
Unajua nini nani Raf Mkwano? Unajua kwa nini Big Dad hajasupport hiyo mchango wa Queen Frida ya simu? Kwa sababu Queen Frida hajakubali, kwa sababu Queen Frida alikataa kunyonga na Big Daddy.
Niambie mkwano.
Yeah.
Kuna watu behind the scene ambao walikuwa wanataka kumnunulia Queen Frida simu hata bila mchango. Big Daddy akakataa.
Hiyo stori zote mimi naenda kesho kule. Eh? Nitapewa stori zote.
Kuna watu hata Grace
Ndio tumefika kusikia
Stori zote na
Amos,
sasa, ndio tumeamka, ndio tumefika,
Okari. Okari atanipatia stori zote.
hata Grace Amos, you know Grace Amos.
ndio tumeingia.
Grace Amos alikuwa anataka kumnunulia Queen Frida simu ya 20,000, 20,000.
Sasa tufanyeje?
Big Daddy akakataa.
May the one tuambie yote.
Kwa sababu Queen Frida alikataa kunyonga na Big Daddy, na ndio maana Big Daddy anamchukia Queen Frida. Si Big Daddy ni rafiki yangu na naweza mwambia
Na acha nikwambie Rafmuli. Caro M amempeleka Big Daddy police station kwa koti.
Ndio.
kwa sababu Big Daddy na Caro M walinyonga.
Hiyo ni exclusive. Niliambiwa na
Alafu Queen A huyu mmoja rafiki yetu, Queen A,
Boka nawe client.
Sandra funguka.
unaona kwa nini wacha niwaambie.
Funguka nawe.
Let me tell you something. Unajua kwa nini Big Daddy anampenda Queen A?
Lakini bado nimelewa guys.
Eh.
Big Daddy anampenda Queen A kwa sababu Queen A na Big Daddy wao wananyonga. Na ndio maana unaona Queen A akikuwa na depression, Big Daddy anakuwa na depression too.
Akilewa.
You know, because he's about to,
Yeah, ni ukweli baby, I support you. Ni hapo.
yes, because he's about to lose the client, the nyonga client. But Queen Frida anamwambia, it's either you be my brother, my good advisor person, but kunyonga siwezi nyonga na wewe.
Big client.
Na ndio maana
Baby, unamjua Amelo?
na mjua alichonganga pia na Big Daddy.
Amelo anampigia Steve Nice usiku na mchana hawalali.
Ah.
Wewe Steve Nice Amilo ni fietu.
Amelo alikuwa anamwambia Steve Nice, wacha nimwage hii chai.
Ati Melo ni dota yangu, nikomeni ya Melo.
Amelo alikuwa anamwambia Steve Nice, toka huko kwa mafeti kuja Poland.
Mnaimwagilia Melo chai kwa nini?
Nikamwambia Steve Nice, I dare you, I dare you to do this city. Steve akasema no, akanionyesha simu. Amelo halali usiku na mchana, akiamka anamwambia hi baby. Steve anam blue tick, blue tick, blue tick, bado anaongeza the same message. Anamwambia kunguja live nikutumie lion. Huyo Amelo.
Sasa wewe Sandra, no.
Amelo wewe koma mabwana wa watu.
So Sandra, no, Sandra.
Kigonganishi kigongi.
Aiwo, ye, nikomeni ya Melo.
Chukua hata Bravo.
No, unaweza taka Amelo anyonge na Steve Nice ampate depression. Do you even think Steve Nice atamwaga? Na Amelo venye anakuwa ni
Hawezi.
Kombeni ya Melo.
Hawezi. Amelo chukua tarafumuli, usituambie wewe Magda. Stay away from this. Stay away.
Exactly. Alafu ona hosti Amelo alikuwa anamtaka Godson. Nikamwambia Godson, Amelo ni fietu.
Yeah.
Amelo ni fietu.
Sisi tuko na chai nyingi ni vile
Mbona
Godson
tujaiongea
mnaharibia Melo
akasema, are you for real?
tunanyamaza.
Mimi nikamwambia instead of Amelo hata afadhali urudi kwa Daisy. It's better.
Yeah.
Nikamwambia Godson, go back to Daisy instead of Amelo.
Yeah.
Amelo ni fietu. Amelo anaweza kuamka sasa kutukana matusi makubwa kubwa na hujamkosea.
Kwanza huyo ndio fyetu kwetu wa Poland. Hakuna mtu mbaya kama fyetu wa Poland, heri wa Germany kuna hospitali.
Roma. So yeah, but nani Godson akuwa akusikia.
Poland hakuna hospitali.
Godson akasema let me give it a try.
Magda, you don't know what to do with yourself. Oh.
I know.
Inaitwa a try, a try. Amela alimtukana, Amela
Nani ako kwa mlango?
Nikome
alimtukana Godson.
Mmenitumanisha mapolisi.
Amela alimtukana Godson matusi makubwa kuma nina zako umbwa wewe kasia takataka wewe desperate mpaka akakuja Godson akakuja huyu msichana nimemfanyia nini?
Yeah.
Nikamwambia si nikwambia ni fyetu. Deal with her the way you want because sababu she's fyetu.
Morgan.
You know?
Sorry, I removed the key, okay? I removed the key.
So Amel, she's beautiful but she's fyetu.
Wow.
Very beautiful but fyetu, you know.
Jamani baby, huyu fundi ni handsome, sijui nimfungule bedroom.
Mwambie akuja kwa kamera.
Oh my goodness, sasa nikamuoneshe.
Mbona amekuja saa hii saa 2?
Acha si ananitaka, I think chini ya maji.
Mwambie
Hello. You eat breakfast?
You eat? You okay?
Yep, no.
You are not okay? Tell me what you want, baby. I prepare. It's okay? Yeah, my husband is okay. He's traveling, he's go far. It's normal life, you know. You enjoy here. If you want to come here and sleep, come and rest. It's okay. I got you. Hapo sasa.
Sandra, I got hujui kupika.
Umalaya mpaka kwa mafundi. Sasa nitafanyaje? Mimi huyu mzungu atajua mbona aliniacha peke yangu. Nitadinya mpaka fundi. Ah, nishachoka guys. I'm going through so much. Nimefungua mlango baada ya lale hapa. Sasa nitafanyaje? Akisikia kuchoka atakuja alale.
Leo tutadinya mpaka fundi.
Wewe niwaambie kitu.
Usijifanye mjamsikia hivyo.
Ngoja niwaibie siri. Siri moja ambayo hamjui. Steve Nice ako na pesa. But wacha niwaambie kitu. Steve Nice anatafuta dem. It's either you are in the US or you are in abroad. Steve Nice hataki mtu ako Africa.
Steve alikuwa anataka kunipinya the last day.
Na spokeswoman wa Steve Nice.
Nikasema no.
Steve Nice hataki mtu ambaye ako Africa kwa sababu Steve Nice he doesn't want to spend that much ambayo kwa mtu ambaye hatajua atamuona which year. Mimi Steve Nice anaambia I swear I need a girlfriend, but I need someone, it's either in the US ama akue at least in abroad, any country. Hata ukuwe.
Na Steve anapenda mafietu. Ongezea hapo, hapendi watu normal.
Alafu Steve anapenda demu mcrazy.
Yeah, hapendi watu normal. I'm telling you the truth guys.
Like Steve anapenda watu nani Pamela wewe uko na nyash. Pamela, hiyo nyash yako it belongs to Nigerians. Steve anapenda vitu 1 GB.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Steve unapenda vitu portable.
Lakini Steve ako na mboro.
Steve
Lakini Magda, unajua Steve ako na mboro kubwa, mimi nishaoga na Steve.
anapenda tudemu, it's either kuwa na tumatiti like anaweza kukuinua ama kuwa na tu ass kidogo lakini siko too much, anaweza kuinua hivi. This is Steve.
Yeah.
Me, I know her.
Tunawaitanga portable 1 GB.
I know her. 1 GB. That's it.
Lakini pia Steve naye amebarikiwa. Because mimi nishaoga naye kwa birthday ya Geoffrey. Ndio maana akapigwa chupa.
Wewe nikwambie Magda, mimi naweza kuambia nilimeet Steve kama sijalewa.
Oh my God.
Mimi ndo naweza kuambia ukweli kuhusu Steve. Steve very clean, he smells good.
Yeah.
Na alafu Steve ni very responsible.
Yeah.
Alafu Steve aangalii pocket money yake ana spend what. Na hiyo ndio kitu napenda. Na spend una spend as a friend, nalipa unalipa, nalipa unalipa, like we don't care. No, and that's Steve.
Ukweli, nyie hamumjui Steve, mnaona Steve ni fetu. No, Steve ako focus.
Hey, Steve umesifiwa, mbona uko single?
No. I so hajaipata mtu.
Huku yupo. Mkidinywa viewers mnakuja kucomment na Sudo. Mkidinywa viewers mnakuja kucomment na Sudo. Hello.
Exactly. Oh, baby,
Nilisema nikifika hiyo birthday Steve atatoka kwa hiyo apartment, si alitoka?
na nilikuwa nimesema mimi nilikuwa nimesema Sandra akifika kwa hiyo apartment attention ita shift.
Uliza mganga wangu ni nini? Na hivyo ndio ilifanyika. Yeah. Mimi ni kigongi.
Kikongewa.
Kilazimishi. I don't care kama host ule ni rafiki yako. Wewe kazi yako ni kusikiza mafietu ukiwa umekunywa wine wako. Usituletee pia wewe host.
That's kwanza next week.
Watu wakidinywa viewers wanakasirika.
Ona,
Mkimaliza kukasirika mlale, mimi sasa niko na vitu ya mafia.
mimi kwanza next week siko, kwanza next week sitakuwa kwa hii live actually, nakuwa holiday.
Host pia anachangazwa. God has suffered. Has suffered.
Yeah babe, sasa tunafaa tutaki pack pack pole pole.
But umenotice, Sandra umenotice a host ame reduce weight. You see her face.
Nikwambie kwa nini?
Man, nilienda the gym, my friend.
Eh?
Ananyonga usiku na mchana na Miss T.
No.
Hawalali.
Well, ni kama mimi niko na kunyonga naye.
Hawalali. Wananyonga usiku na mchana. Hey, lakini Magda upumzike.
This is beautiful. I can nyonga with her.
Jamani, tena vijana wa pamoja.
Ona, Magda, I want to ask you something. You know, you have been my good friend. I can fuck with you and I can ask you anything. Magda,
Yes, darling.
uko kwa relationship and your partner doesn't fuck with you, what can you do?
What do you mean fuck with you?
Ambaka.
In what aspect?
Like,
Get you a new one.
Unamroga baby, hakuna kitu kingine unaweza fanya kwa hii dunia.
Maybe una get mwingine.
thank you very much.
Na kuroga mpaka unisikize.
That's the only answer I wanted from you.
That's the name of the game.
If they don't fuck with you, get you a new one.
Kama mtewani mtu wako ni 04 ama 04.
Right?
Huko hakuna time ya kujilazimisha.
No.
On.
Right now ona, kuna huyu demu nimempost kwa status yangu anaitwa Witi. Nataka kumuiba kutoka kwa demu wake.
Si nilikwambia watu wa watu ndio watamu usikiangi. Mimi napenda watu wa watu.
Nataka
Kama demu wako ni mzuri na ni stadi, nitakuwa kwa DM yake.
that's a red flag, right? Thank
Mimi na force kilazimishi. Kuna demu mwenyewe namtaka kwa Kakamega. Na I will come to Kenya na mimi napenda watu wa watu.
No, mi nataka, I want to steal someone from someone's person.
Inanitamu.
I want to see Witi. If you
Maanake wewe baby, ukipata mtu ako single muulize mbona ako single. Juu kila mtu amtaki. Tafuta mtu wa mtu. Why you single? Why? Why you single?
Kama la nasema nikuibia huyo mtu wako. One minute I can steal.
Lioness mgani?
Atalia jamani, baby.
La si mmoja naweza muibia mtu wako anajua nani naongelea.
Atalia, usifanye hivyo, atalia. Unajua Lioness atalianga. Oh, atalia, usimfanyie hivyo, tuchukue tu mwingine.
Lioness ni ule mwenye alinibia mganda wangu.
Hawezi. Hawezi.
Ah, Lioness si mzema bwana, mimi ndo mzema bwana, mimi na mtu the one.
I'm tired of being single. Keep being single, darling.
Chukua hata Pamela, guys, mtongozane kwa hii comment section. Chukua Pamela kwa single. Popular naye ana
Kwani kuna bwana ameibiwa Magda?
yeah. Magda ananyeta kuiba mabwana usiku na mchana jamani. Ni serious.
Nikome mimi sijasema kitu.
Magda anapenda anaibiwa.
Nataka kumcheki.
Mabwana huko naibiwa right left center.
Nauliza.
Nimelewa mimi nikome ni pombe.
Oni pombe, okay. Lakini Lioness ni huyu ako comment section. Tumuone. Pombe imesema Lioness.
Popular.
Ah, Daisy ameamka finally. God, Daisy.
Niambie kuhusu Popular.
Vice President, take charge.
Ni mchukue ama?
Mwasikiza?
Take charge, nani?
Ni wetu.
Vice President. Ah, mimi hata nataka kuwazimia kamera.
Mpeleka wapi mdogo wangu?
Niko na recording nyingi za Popular kichengesha matako huwa nanyonga nazo. Asante kwa kuniokolea baby. Nikikuja Kenya we should meet my love. Nibidi hata V1s. Mimi napenda hiyo mapenzi ya leo, kesho tushaachana. Kesho kutwa niko na bwana wako. After hapo nishaenda nishaiba mtu wa watu, nishapigwa ngumi huko. I like that. But Popular utani ya kionjo. Nichukua hata unibinye mimi na huyo mtu wako, mtu yule mnibinye, it's okay. I like it. My fetish ndio hiyo. Yeah. Next location nitakuwa Popular. Nishapata mtu guys, I'm not single anymore, niko kwa relationship na msiniibie. Magda najua ana vipopular hivi, amu DM.
What?
Nikupata kwa DM
No? Hmm?
Nikupata.
Asma, listen.
I do it.
Asma.
Bora mna kamestiji
Ona mtewana
I know.
Who has the final say?
Ah,
on kamera.
me, I'm very drunk.
Na mkifika 70 years msikuwe lesbian. Mnafika 75 mnakuwa ma lesbian. Oh God.
Lakini mbona unatuinua?
Unajua,
Mko 70.
Ah. Hi Gigi.
Hakuna cha jiji hapa, mko 70 mnataka kuwa ma lesbian. Lady Jacqueline.
ona le Jacqueline alikuwa lesbian.
Ah, Jacqueline tukomee kwini.
Lady Jacqueline alikojolea paka paka akakufa juzi juu ya depression.
Not good.
Chekesha yangu imeenda wapi? Fuck.
Mambo ni mengi lakini mimi hata sisemagi anything. Yaani mtu anakojolea paka paka anakuwa traumatized 2
Mimi,
Thank you Daisy darling.
years anakuja imagine alikufa, oh God, imagine it. But ni sawa. Huyo paka kupelekwa therapy, mamake alikufa.
Very depressing. Paka yake pia ilikuwa ina go through a lot.
Si alikuwa na therapist, alikojolewa. Alikuwa traumatized for 2 years, I know it. Atafanya nothing more.
Kwa Daisy umeni gift saa ngapi?
Okay.
oh no.
Niko na depression kama Sandra.
Acha nikwambie guys.
Hata simu umegift. Karibu niende kushikilia hiyo kiss.
Si ni wewe?
Wow. Mbona sijaiona?
Guys.
Si imekuja ilikuwa angalia kando.
Hebu tuma ingine. Niko rada, tuma ingine.
Hadi. Hosi.
Shika tu venye najishikilia, tuma ingine.
Kameisha ndio kalikuwa.
Ona, hosi.
Hako ndio kalikuwa.
Niko ready.
Hosi,
Yes baby.
ona usinidrop kwa hii life, okay?
Sasa hata mimi mwenyewe sitaki kudropiwa kwa hii live.
Ona, oh God, I'm so drunk. Fuck.
Nako kachupa kako, hata mimi nimelewa. Nataka nimalize kaka kachupa.
Sandra hajavuruta.
Kikasibu zimekata.
Ona,
Mimi si ndo nimedropia, nimetoka kutoka usiku
Lakini
wacha nikwambie ukweli, wacha nikwambie Osi, wacha nikwambie ukweli.
mzima. Sasa nitafanyaje?
You know, something ona hosti.
nimekunywa kama 10 beers.
Hapa naongea na amefunga macho. I swear. Listen. Unajua me, I love Menace, but my Menace doesn't fuck with me, you know?
What he does. Akina venye nimelewa.
Ni mganga part time job.
Ona, the problem with Menace is Menace akipata marafiki wapya anasahau the main ones, anasahau ana yes.
The old one.
Alafu Menace atakupigia simu kama anachamba kwa life ya mtu ndo uende umtetee kule. Me, I don't do that. Call me, ask me, baby.
Menace ni mganga part time job. Hujui?
No. I know. Menace atakupigia simu
Menace anakuwa mganga part time.
I saw, wacha nikwambie Magda, if you are my good friend like Menace, sometimes I just want to call him and ask him, how are you doing,
Usiku ni mchawi, asubuhi ni mganga. Yaani
Unajua uliniokotanga juu yake.
bro? Imagine, you can imagine. And I told today, say like I okota Magda for no reason because of Menace. Why? Because like I wanted to defend him so much, like he's my bro.
Imagine for nobody.
But I felt so bad that nilikuokota juu ya Menace, and that Menace doesn't fuck with me like that, like the way I fuck with him.
Tukasugue meno nikalale. Na hata
Eh?
wewe unataka kufuata na mganga?
silali.
Mganga.
Nazima kamera. Huh?
Alafu the thing that has pained me so much ni Roch kukuja kwa life kuniandikia una force relationship.
Oh shit, she said that?
Yes.
Like you're forcing your friendship?
Yes. Like why are you forcing friendships?
Hiyo kitu imeniuma bibi. Sasa hivi niko traumatized.
Na hiyo kitu imeniuma, imeuma Sandra because Sandra is my G.
Yeah.
Eh?
Imeniuma mpaka sasa hivi niko na itio ambulance niingize ile drip.
Anyway, it's not bad.
Unataka kuwekwa maji.
Menace, popote ulipo Menace, we ni mnafiki na marafiki zako ni wanafiki pia.
Kabisa.
Hauna marafiki. Alafu Menace anapenda mahali kuna viewers aonekane na kiara chake cha takataka. Kwenda na mashavu kama ya panya. Next time focus on yourself baby boy.
Kabisa. Yeah.
Umepata followers wengi 54K juzi because of us.
Exactly.
Unatuambia
Hallelujah.
kwenda huko.
Yeah.
Rosh mwenyewe akupendi, anakuchekea kinafiki. Kwani mimi najua kuficha?
Hapo. Hapo sasa.
Nakwambia ukweli, akupendi.
All right.
Alisema wewe ni adui mbaya, rafiki mbaya ni wewe, kigonganishi.
Anybody want to cheers?
Alafu kuna tabia za kimsichana, anaenda huko akisema umbea, akirudi huku.
Hapo sasa.
Wewe uliona wapi mwanaume ni mbea hivi?
Hapo. Hapo.
Mwanaume mbea mpaka hata mavuzi hayamei sababu ya umbea.
Hi, opinion. Hi, everybody.
Ah, na sisi msikuja na kizungu nyingi hapa.
Wewe.
Kama mjui Kiswahili, mushuke ama niende.
Wewe.
Allah, no.
Nova we.
Cheers.
No, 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 no.
Kizungu mpaka kwa pua inanichocha.
Nova wewe ongea Kiswahili we ni
Mnaongea kizungu ndio mseme mko na maisha, sisi hatuna maisha.
Okay, Sarah, be the one. Cheers, Allah.
Nova, shuka ukavae
I don't know what is that.
Nasema ni Kiswahili and above.
What yes, I
baji Nova,
Mnaongea
don't know.
shuka ukavae baji.
kizungu ndio mseme sisi hatuna maisha.
Shuka ukavae baji kwanza. Shuka ukavae baji.
What is cheers?
Hapo hapo
What is
Tunataka uniform hapa.
sasa. Anakuja na kizungu nyingi nyingi forward. Kama wewe ni Magda mpigie WhatsApp.
Shuka ukavae baji.
hapo
Kama wewe unaongea kizungu mpigie Magda WhatsApp muongee kizungu huko.
Shuka ukavae
hapo
kwanza, shuka ukavae baji.
Ndio kuja kuonyesha tu kuwa sisi hatuna maisha, wewe ndio uko na maisha.
ama no, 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 no. LJ the Jacqueline.
Shuka ukavae baji Nova.
Ati hao. Hata anaongea kizungu nyingi ya pua ndio sisi tuonekane hatuna future.
Kizungu cha kazi gani?
Yeye ako na brighter future. Toka hapa na vizungu vyako vya takataka. Enda hata kwa Dana Rose huko mkaongee.
Hallelujah.
Msikuje hapa mkatuonesha sisi hatuna future.
Hapo.
Future we have it.
Exactly.
Thank you.
Exactly. Thank you very
Msituletee hapa na vizungu vyenu.
much.
Ay, Magdai. Mpige WhatsApp. Ule namba yake.
Allah.
Mpige hata Facebook.
Allah, the enemy of progress. Allah.
Hapa kwanza utaongea na kizungu. Kama unaongea kizungu hauongei kwa hii live. Yaani hii live ni kupigana usiku na mchana.
Mm-mm.
Yeah?
Hapo.
Hakuna kuongea mpaka uongee Kiswahili.
What?
Hakuna utaongea kizungu hapa nikiwa. Kwa sababu mnanifanya mimi ni ambulance, mimi nionekane bipolar. Haiwezi happen hivyo. Kila mtu na kizungu yake.
Never.
Nyumbani.
Yeah, the enemy of progress.
Hapa ni mafyetu na Kiswahili.
Anyway, yeah, cheers, Magda.
No time for cheers it. Kwenda. Umecheers na watu wako, umemaliza kucheers na kuja kucheers na watu hapa. Magda kunywi pombe navuta bangi sasa hivi.
No, exactly.
Amesema anywi pombe navuta bangi.
Do you? Mm-hmm.
Na nimemaliza kukunywa, nimetoka kubrush meno, navaa pajamas zangu.
Yeah, do you? Hapo sasa Magda hataki pombe zako, hataki cheers zako. So do you too. Ati do me.
But to put on my pajamas.
Do you too too. Oh, nafikiri unani. Who are you?
Right?
Ati ndio unakuja hapa na vizungu. Mimi pia naweza ongea kizungu. Jioni, asubuhi ya kizungu.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Wow, msituletee hapa. Mnajifanya nyinyi ndio mmesoma, mko academic future.
Mhm.
Hamwezi pumua bila kizungu.
Hapo.
Ongea kizungu na watu wa kwenu huko. Ati Baghdad cheers, hataki pombe sasa hii. She wants to rest. Wewe ka cheers na watu wa kwenu.
Nakwambia Sandra, you get me darling.
Yeah, huyu akacheers na watu wa kwao, watu wa kwao wenyewe wamelala, yeye ana cheers na watu wa TikTok. Na vizungu vyake vya takataka. Hata kazi yake ni kuongea kizungu. Sisi tuongea kizungu jioni, sasa tumeamka, tushapiga dua asubuhi, sasa ni kupiga na TikTok mpaka saa 12. Ukitaka kizungu, enda kwa kizungu na Lady Jacqueline. Not here. Hii ni live ya mafietu, hatuna time ya vizungu. Umesikia wewe Nova, umeingia hapa na kizungu chako. Niko na wewe mpaka jioni.
Hapo sasa.
Sikuachi ngo. Yaani niko na wewe mpaka dunia isimame.
Mwewe umesema kuna sambamba.
Chukua. Of course. Haizi kuja hapa na vizungu vyake. Anataka watu waone yeye amesoma. Ako na degree. Sisi hatuna degree. Hatuna sijui PhD, sijui PDI, sielewi. We. Ukitaka kizungu enda kwa Lady Jacqueline mkaongee kizungu from UK. Hapa kuna kizungu. Thank you baby. Na hiyo profile yako uchange. Nimekuona from long time uko na profile moja tangu ni join TikTok. Change your profile. Shukisha hiyo profile yako. Uweke hata sura yangu nichukue screenshot uniweke. Una profile nyingine na kizungu yako. Uendagi vacation, uendagi hata holiday ukachukua picha. Uendagi hata huko kwa barabara ukachukua picha na vizungu vyako. Enda hata McDonald upige picha utupostie. Usituwekee picha vyako vya takataka. Tangu ni join TikTok mpaka leo kuna profile moja. I know you baby girl. In fact, sasa nikublock kwa live yangu. Hutai ni meet. Nishakuchukia na maisha yangu kwa sababu ya kizungu yako. Let me block you. Hutawahi ni meet. Nishakuchukia. Sipendi watu wa kujifanya wamesoma.
Friend.
Inaniuma.
We never been TikTok friends ever.
Sipendi. Ongea na Rafmuli, ongea na mimi.
Yeah. Okay.
Nishakublock.
Okay, Sarah.
Kumbe kwa ongea Kiswahili.
Yeah.
Lazima, yani nikikucharaza lazima Kiswahili uongee. Wow. Umeongea Kiswahili. Kumbe alikuwa ongea Kiswahili, mmemsikia?
Right.
Ati ni share.
We have never been TikTok friends ever. So I don't know what you're blocking. I don't know. Anyway,
What's that? Unaongea nini? Unaongea ama unakunya? Unakunya ama unaongea?
Allah.
Hello. Ati share broki broki.
Anyway, if you wanna
Broki anyway. Toka hapa.
learn about me, yeah, you can find me here because we've never been friends. So yeah,
Mimi sikufind it. Ndio we have never been friends, ndo manake sikupendi. Roho yangu imekuchukia for the rest of my life.
I have never
Hata kwa kufa leo sikuji mchango wako na mimi kufa leo sikuji mchango wangu.
Sandy or Sandra.
I hate you. Don't send me. Don't send me.
Aki, I've never been on your page ever.
You have been.
So
You have been. That is why umeambia watu hapo up me, up me. Why?
I know.
Because you have been.
No.
You know me very well. Mimi ndo sikujui, wewe unanitambua. Wewe kwa sababu kivipi?
Yeah, I know you because the blog.
You know me baby girl.
That's why I know you because of the blogs.
Nishakublock na wewe, go to my live, block me. Tusiwahi onana. Na kutuweka kwa takataka. Unafikiri mimi na baba yake watu wanaongea kizungu? Wewe naishi na mfuko Mfuse wewe kuongea na unaongea mpaka umekasa matako hivi because of kizungu.
Anyway, let me
Sikubabaiki na kuna mahali utanipeleka. I hate you, you hate me. We hate each other. We are enemies till death. Yeah, from today moving forward. Ukiniona mahali run. If I see you anywhere nakaa. Na kutusi nikikupata live yetu nitakutukana mpaka uongee Kiswahili wewe. Umekuja hapa na takataka. Umekuja umenisalimia. Umekuja umesalimia watu. Umeanza na hi Magda, cheers. Sasa hujatuona. Juona unajua kizungu. You think us hatuna future? Unatuchukia why? Umesalimia hata comment section umewasalimia. Hadi jua umesema.
oh, I said hi to everybody.
Utakoma wewe.
I did say hi to everybody in the comments.
Nakwambia if I was you ningeenda Telegram.
Anyway,
Hautakaa TikTok kama niko hapa. Yaani tutapigana usiku na mchana. Nisha kumark hivi. Nitakuwa nakufuata kila mahali hivi. Popote ulipo niko hapo. Silali, mkimwona live guys mnanishare. Silali usiku na mchana. Yaani unaona utashangaa mimi na wewe mbona tunachukiana because of your too much English inanifanya nakuwa na traumatization. Umenikumbusha, umetonesha kidonda yangu. Umenikumbusha mbali. Sasa nasikia ni wacha nikaongeze pombe because sasa I have stress juu yako. Umenipa stress wewe msichana. Pandisha ni odi. Umenipa stress.
Sasa kapanda.
Sipendi maisha kama hayo. Mambo ya kuongea kizungu. Sipendi marafiki wanafiki. Hati rafiki yako aongee Kiswahili, rafiki yako aongee Kizungu, unaongea Kizungu ndio watu waone yeye ana maisha.
I did say hi to everybody in the comments.
Si wewe ni mnafiki.
Maybe
You did not do it.
you didn't see it.
Wewe ameshasema you did not.
No, no.
Mimi
I don't want to really don't want to hear you.
no, nini na hujasema? Me too, I don't want to hear you. That is why ukiongea naongea.
Exactly. So
Tukwe! Mpigie Magda WhatsApp. Kwa hii live hautaongea.
Comma. No.
Kama niko kwa hii live, ukiongea napiga nduru.
Comma, kabisa.
Yaani hutaongea mwanamke.
Because I
Hauongei.
came over here and I was like, hi everybody, and you know, okay, just because you didn't see it, doesn't mean that I didn't say hi to everybody.
Not come over here, you come over here, that's for you. Usiniletee hiyo kizungu yako nyingi. Hukusema hi, you did not say it.
No way.
Unajua mwenyewe na kizungu zako za takataka.
Allah.
Comment section don't want your hi. Hi yako pelekea your village people. Umeshasalimia wana kijiji.
Okay, yeah, exactly. Exactly.
Chief wa kwenu umemsalimia chief.
So,
Umesalimia chief wa kwenu wako je utasalimia.
Sandra, Akiwa Sandra.
Eh! Don't Sandra me, my name is not Sandra. My name is Lady Jacqueline. Address me with some respect. If you cannot address me with some respect, go home and sleep, baby. I think umelewa sana. Uko na tocha.
Maybe that's you.
Eh!
Maybe that's you.
Nimekwambia utaongea kama ongea Kiswahili au utaongea kwa live. Yaani ukiongea napiga nduru mpaka niite polisi kwa hii nyumba.
All right, lakini no.
Wow, kumbe kwa unajua lakini.
Argue with,
Nilikwambia nitakufinya hivi.
I'm not trying to argue with that nincompoop.
You will try.
About that.
You will try it. Yeah?
Anyway, I'm done.
Of course you must be done. Wewe unashindana na Sandra na ukashinda. Can you shindana with the fate and win? Never.
No, no.
Lazima u calm down, mimi nikuwe up.
Because at this point, I'm gonna win.
Lazima u calm down, mimi nikuwe up. Nikiongea unanyamaza. Kaongea kizungu yako na wana Kwanza wewe ni kama ni bibi ya chief.
You just a nincompoop.
Hii kizungu yako ni ya bibi ya chief. Pretender. Kila mtu anataka kila mtu ajue unajua kizungu. Jua umeolewa na chief. Nenda ukasaini mavitabu huko kwa chief, kuna makesi, kuna mtu ameuma matako na punda. Nenda ukasaini. Usikuja kutuongelesha hapa kizungu yako ya ujinga. Ati wewe umeenda shule, sasa tujaenda shule.
Yeah, nincompoop.
Shule gani umeenda? Na kizungu yako ni ya because umepata maboyfriend wawili watoto wanajua kizungu.
You have a good day.
Wanaongea kizungu. Kwenda huko.
I hope that you're gonna have a productive kind of day.
Umejua kizungu juzi because of your stupid boyfriends. Boyfriends zako wadogo wadogo wanaongea kizungu ndio maana umejua kizungu. Wewe hukusoma. Wewe ulikuwa ukisoma, wenzako kwa darasani ulikuwa kwa dirisha ukisikiza hivi. Kizungu yako is null void. Yeah. Nilikwambia mimi hakuna mahali utanipeleka. Na hiyo kizungu yako hata kama umeolewa na DCI hakuna mahali utanipeleka. Umesomea kizungu sababu ya maboyfriend zako machifu. Umetembea na wazee machifu wazee. Unajua kizungu na kuja kunitambia. Hakuna kitu utaniambia baby girl. Nothing. Nothing. Kizungu yako ni null void it. Thank you. Wanakijiji wanakusubiri huko kasaini. Wameumwa matako na mapunda na mapanya. Enda kasaini. Juu wewe ni bibi ya nani? Ya chief. Thank you. Na Magda.
Yes, darling.
Na nani? Na address wa wapi niende? Mimi napenda. Na address. Hadi sana una
Comment section, mwambieni.
nani ni address? Niende kwa hiyo live nikapanda hapo juu nikae.
Sandra,
Eh?
Sandra, kamutiti ka teka we mwasa usumbu andu.
We mukuvivite kakiti kaa ka mundu. Ndavye.
Niache. Mimi sipendi watu kuongea kizungu, inaniuma. Sipendi.
Kana nova katika.
Pombe yangu haijawahi kuja between me and my hustle. That is the difference. Unaona, when you drink and you cannot control your alcohol, like your alcohol inafanya unaamka saa 6, saa 8, I don't think you need to drink anymore.
So yangu imekuja between me and my
That is my opinion.
So are you here to condemn me? Oh, no, are you here to condemn me, Ama? What are you doing right now?
I'm not condemning you. We're having a conversation. You're my G, man. Come on. Don't do me like that.
A conversation of where you putting CG a lot of CG, oh CG, whatever you whatever you whatever. So what do you want me to do? Okay, fine.
Alright, unataka kunirudisha kwa morning mood.
Okay, fine.
You want me to keep on, you want me to mourn, you want me to keep on mourning.
What? No, no. Listen, no, I don't want. No, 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 no,
Unataka ni mourn Jack, unataka ni mourn Jack basi.
no, no, no.
Okay.
We having a conversation as you said, right?
Jack passed away. Let's mourn Jack. Let's mourn Jack. Hold on. Let's play this one song.
Okay, I am on.
Wacha tulie juu unataka nilie. Hutaki tuongee. You're being self-centered as always.
Stop talking. No, can you stop being stupid?
Wacha tusizie ngoma basi. To mourn Jack.
Okay.
Because I was still mourning. I was mourning. I just wanted to mourn off camera. And I'll show you a picture of Jack. Friend. Huyu ni Kevin's brother. Me and Kevin were almost same. We are age mates. Now, he died of cancer, lung cancer in Kenya, and he had just got a job with United Nations. Alikuwa analipwa vizuri. Huyu si mtu, angalia vile anakaa. Huyu anakaa mtu wa kunini, wa kutumia allowance mbili. Just look at him. If he was on TikTok. Jack died of lung cancer, man. He's a young dude who has left a really young family. Imagine hata mtoto wangu ni, my kids are even older than his kids.
Oh, sasa itabidi tukunywe cause tutafanya nini?
Mimi nilikunywa jana nililia, sitaki kulia leo, but leo nataka tu nikunywe nisikie vizuri.
Ah, wewe naye tumechoka na kazi yako ni kulia left, right and center. We are tired.
No, Steve, this is like huyu ni mtu mazee.
Tunalianga kama ng'ombe inapata ile
Huyu hata unge meet by the end watu wangeongea vizuri kunihusu. Wachana nao wenye unawakutana na TikTok. Wachana na mama unaona TikTok.
umelia hadi Queen akaanza kuwa sober siku hizi.
No, Queen, I'm really trying for her to be sober. Anyhow, fungua kamera tukunywe pombe alafu tupige salute for Jack. Tukisikiza.
Hi baby.
Fungua kamera.
Hebu leta shot yako wewe Queen.
Queen, you're not drinking any alcohol. Please do not drink any.
Wewe wacha kumpatia to go, to go, to go, to go.
Let a coffee cup. Queen, coffee cup, coffee cup, please.
Wewe Queen, Queen.
Yeah. Oh my God. No, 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 no. No, no, no. That was a fucking tomato sauce.
No fucking way, Steve. Hii ni chili sasa umekunywa. Hiyo si pombe.
Aya,
Hebu leta pombe bana. Chukua pombe. Unakunywa chili sasa hivyo. Damn. Mbona unakunywa chili sasa una Steve si pombe. Steve ni chili sauce. We've seen you. We've seen you. Mazee mako mfanya niwetie mapombe yangu kwa pombe.
No, wait a minute.
That is chili sauce.
Anasema kiasi na najua ni sauce.
Ilikuwa rada. Mseme nimeelewa nilikuwa rada.
Alafu mniambie, alafu munitepie eti huu ndio wazimu sasa.
haya. Cheers.
Mazee nimekuwa nimekunywa triple shots msee.
Si wazimu.
Nakunywa shots mbili double hapa. Napata nini ya?
Huu ndio wazimu sasa.
Ah, ndio sasa amekunywa.
Awena usi overdo.
Wewe mlezi, wewe mlevi unaniambia nisilewe, wewe koma.
Ah, shit.
By the way, wacha nikwambie Queen, let me tell you, don't let them tell you what to do. Waambie waende wakaambie wazazi wao mama.
No, mimi withdraw ikinigonga napiga shot. Kwani ni kesho? Ala.
Hebu piga saa hii mimi nikununulie, piga shot, wachana nao.
Hebu nitumie pesa niende.
Na nimekutumia pesa kwenda rehab umbwa hii.
Ah,
Ah, tulia, wacha nitumie pesa ya kutisha pombe. Ala.
Okay.
Steve, nakusomea namba 0799.
Enda ukasamee bwanako mbwa hii ati nini hapana ya akili.
Kicheko iko wapi? Hold on. Where sounds kicheko.
Nitumie kama unitumie
Wala Steve, wewe ni umbwa takataka malaya. Ibilisi unaona unaambia unafinya kila kuona uko una kisu kali nugui.
mwenyewe. Tukunywe pombe, tukunywe. Tumengoja food yetu tukunywe.
Hata uchagui una kisu mpaka boys mwenzako una kisu kali takataka, wewe unaniambia bwanangu. Lakini unaona una kisu.
Acha nikwambie.
Mzee hata hana lips. Lips inakaa makende yako nugui.
Aya, okay, sawa, sawa. Can I say something?
Kwenda huko. Unadhani shots naweza kosa? Nikitaka kupiga shots napiga.
Okay, can I say something?
Really? Oh, manyongo nyongo.
Uzuri wangu niliona kinembe yako ilikuwa inakaa hivi.
Au kutumia ile ilikuwa inakaa hivi, kuna ingine ilikuwa inakaa hivi.
Kinembe, uzuri wangu niliona kinembe yako ilikuwa inakaa hivi.
Na yenye ilikuwa inakaa hivi au kutumiwa au kuonyesha kuna ingine ilikuwa inakaa hivi.
Na hiyo
Na kuna ingine ilikuwa inakaa hivi.
miguu yako, hiyo miguu yako ina hiyo miguu.
Au kutumiwa hiyo. Ama unataka nikutumie takataka motherfucker. Get the fuck out of here, shit. Shit of a
Yo.
Wacha ni kwa Queen Biggie Biggie, unaona venye huyu fakada aliinua miguu ilikuwa hivi, alafu kinembe ilikuwa imetoka hivi,
human being. Don't tell me shit. Kuna ingine ilikuwa imeenda hivi, na ingine ilikuwa imeenda hivi, kuna ingine ilikuwa imeingia kwa mapua, kliti ya kinembe ilikuwa imeingia kwa mapua. How about that?
Yo.
Mbona hukuonyeshwa hiyo yenye kinembe ilikuwa imeingia kwa mapua? Mbona hukuonyeshwa? Kuna ingine nilikuwa na nusa kinembe hivi na mapua,
alafu ukaangua,
nilikuwa najidinya na nostril ya mapua, motherfucker. You cannot tell me shit.
alafu venye
Kwenda huko na mboro yako inatoshana hivi.
wewe Queen, venye ulianguka, mguu moja ilienda hivi, mguu moja ilienda juu na ingine chini, ukafanya hivi.
Mboro yako imeenda esophagus, hata iwezi ingia kwa kuma mkundu we. Uko na mboro imeenda zigzag. Unadhani mimi sijaona mboro yako imeenda zigzag hata iwezi pata shimo la kuma mbwa gasia. Uko na mboro imeenda hivi.
Na kwa nini kinembe yako iko na meno?
Dege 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 dege. Haiwezi pata shimo la kuma, motherfucker. You want to tell me shit? What the hell? Get the fuck out of my room.
I love you. I love you baby.
No, I don't fucking love you. I hate you.
Wewe, ebu, hey, imetosha.
Imetosha. I love you baby.
Imetosha, imetosha. Let's move on to real thing, guys.
Lakini hiyo kinembe yako ilikuwa imefanya hivi.
Ah, kuna ingine ilikuwa inaenda hivi. Kuna ingine ilikuwa inakaa mdomo ya omena iko hivyo. Iko so one.
Oh my goodness. Goodness. Goodness gracious.
Alafu kuna ingine mpaka nilikuwa najieka vidole, mpaka nilikuwa najieka mpaka ulimi kwa kitovu. Najidinya na vidole alafu ulimi iko kwa kitovu. How about that?
No wonder unaenda through withdrawals.
Hukutumia hiyo.
Kinembe imepigwa
Naenda through withdrawals because I'm who I think I am. Okay?
I don't know with who?
withdrawals.
I think I am who I think I am.
We, hebu nikuulize. Okay, sawa imeisha. Sorry baby. I'm sorry. You're my baby. Sorry, nime apologize. Imeisha. Biggie, tunaenda wedding.
Mi naenda kubuy suti kesho. Naenda nini? Kuna nini? Kuna inaitwaje?
KLG.
No, si KRG. Kuna damn. Kuna Zara. Naenda Zara kesho kutafuta suti.
Umbwa hiyo wezi ya sport Zara.
Bro, Zara is cheap as fuck. I tell you, Zara ndapata suti na $300-400. I can tell you the truth.
Kwani wewe unaoa? 300? Are you kidding?
No, nisikize Steve.
Mimi nilikuwa budget yangu ilikuwa 60,
Nishabuy suti Zara last minute. Zara zinauzaga suti not more than $300-400.
budget yangu ilikuwa $65 na huko 300 $400.
$65 where?
Kwani mimi naoa? I'm not getting shit. I'm getting nothing.
No, nimeambiwa navy blue na white. Najua napata suti probably na $300-400 or rather probably $300.
Ah, navy blue mimi hata job tunavaa navy blue. Nitakuja kama nimevaa nimeenda job.
We kwanza unajua mimi nilikuwa na ile suti yangu nilikuwa nayo Orlando, but saizi hizi ni fit cause nime gain weight. But naweza kubuy nini? Amesema black ama navy blue.
Uongo, umerudi wait.
So unaweza wear black and white.
Hebu piga shot, piga shot.
Short, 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 short. Mbona mimi naongea hapo kando?
We kinembe useless, piga shot.
Wachana na kinembe yangu useless mboro makofi ya nyoka
Weka Menes kwa screen tumsalimie.
Wachana Menes ni mchawi.
mboi. Mboro inakaa mkia ya nyoka nugui.
Menes mbwa hiyo ya Menes hiyo.
Kwenda huko, enda ukasugue hiyo mboro inakaa mkia ya nyoka, sio shida zangu. Ala, ng'ang'ana nayo nimechoka.
Ilianguka nikaona kinembe imefanya hivi.
Wapi? Haina shida, hata kuna ingine imeenda hiyo.
We, kwa nini kinembe yako ilikuwa inafanya nini?
Haifunika yangu kwanza haifunikikangi na kwanga kila saa. Inaona karibu inanusa nusa mboro yenye mboro yenye iko karibu.
Hold on, hold on, guys. Can we focus? Can we focus? Can we focus? Can we focus?
MJ,
Wait.
Baba.
Mimi najua na buy suti kesho by the like seriously.
Huyu naye ni nani? Anamkaa Lizard.
Huyu ni Martin Jane.
Who be you?
Martin Jane ni ex ya
The hell? What's up, Steve Nice? How you doing? I'm RJ.
No, you my nigga, don't call me, come with the camera.
Martin Jane, fungua kamera ndio huyo.
Oh, niko job.
Funga. Unakaa hivyo hivyo.
Ah, let's short, short, guys. Short, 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 short. Hold on, hold on. Martin Jane, hold on.
Unakaa hivi, wacha nikuonyeshe. Oh, ameenda. Nilikuwa nikuonyeshe na kanani.
Martin Jane, fungua kamera tupige short hii.
So,
Short, short. Kwenda kwa job.
Oh, ni ma CNA. Okay. By the way, Biggie, nikuulize, what the fuck? Why did you take my fucking shot glass wewe umbwa hii?
No, hii nilipata kwa gari yangu. Unajua nimefika naipata kwa gari yangu.
No. Guy, Biggie uliiba shot glass yangu.
I swear sikuiba short glass, nilipata kwa gari yangu. Mimi nilifika huko napata niko na short glass yako, niko na sijui kuna jump ingine ya black. Ambia Steve, Steve, uliza hiyo rende yako.
Uliweka kwa mfuko. Sasa huyu wewe.
Kana kuna mtu amepoteza jump ya black akuja niambie.
Hey, you nurse, why you doing drinking alcohol, bro?
You are doing thinking out.
naongea Swahili, Steve.
Kwa nini unakunywa pombali na uko kazini?
he is a drunkard. He cannot survive without shot.
Unakunywa
Alo?
He drinks every minute.
kanywaji.
He cannot survive without shot. He is a fietu. He fietu card long time ago. He is a mwenda wazimu who cannot do without shots.
Kuoni, funga kamera.
You feel me?
Thank you, gracias.
Kunyweni mujue, tumechoka.
Sikuoni baby.
Mimi nilikuwa na
Kwa nini unakunywa kanywaji ukiwa kazini?
acha kunywa, tumechoka.
Nishamaliza job. Siendi kuwapea medicine.
Kwa nini unakaa na uniform?
Na huko watu wananiita handsome handsome. Simkuje DM.
Hakuna answer.
Handsome gani wewe mbwa koko wewe?
Shuka nguo.
Wewe ni handsome gani? Nyoko nyoko, handsome my foot.
Kisha mkunji. Hands up my foot.
Mbona mmekutai? Mbona umemshukisha? Ah, Steve Nice.
Unakaa mapua za Museveni. Enda
Ah, Steve Nice koma. Guys, Steve Nice. Surely Steve. Allah, Steve koma.
twende. Tukakunywe. By the way, huyu naye anatupatia. Okay, weka hizi hapa.
Hi Natasha.
Hey, Vicky. Hi.
Hi babes, how you doing?
Gracias.
Niko poa. Niko
Natasha, what's happened? What's happened? What's happened? Show us what's happened.
Don't do anything I won't do.
Natasha, mambo.
poa. Nimeamka tu sahi.
Form ni gani?
Hakuna form. Hi, Queen.
Hakuna form?
Hey, Natasha.
Ongea na Queen vizuri basi alete form.
Hey, girl. How you doing? Hey, Biggie, Queen is my girl. What do you mean?
Oh, you know Queen? Dang. You guys know each other. You all
Natasha is somebody who has spent her time at my place for a while.
supposed to be knowing each other how?
Bro, I've even gone to Queen's place. What are you talking about?
Wait, wait.
Oh, Queen unajuana na nani?
Biggie.
Natasha may spend place at my place.
Wacha nikwambie, Okari amekunia kwangu by the way.
Mm.
Fuck.
Hey, kwa choo kwa bafu.
Amekunia kwa kiti yangu ya white. The fuck?
Hey! Kwani nilikwambia Ukari anakunianga ovyo ovyo?
Hebu tuone. Steve Nice, hebu tuone.
Iko na stain sasa nimeendea jik, nimeenda ile kitu ya kuosha.
Hapana, wewe koma. We can't be seen that. We can't
Fuck.
What the fuck? Kwani anakumelewa hivyo?
Alikuwa nadhani yako choo alafu akasema
Hey! What the fuck?
mechoka.
Anakumbaka kwa kiti. Okari, Okari, that is disappointment. Okari, you are not calm.
Ai, huyu mtu tunafaa tumwanike. This is not right.
No, Steve Nice tuonyeshe.
Huwezi kunya kwa kiti Okari. Okari mpaka unakunya kwa living room surely.
Can we
Imagine nimeendea ile inaitwa je, ile kitu ya jik, inaitwa jik.
Oh shit. Damn, that is
Steve Nice, you know
Wacha nikuje
disgusting.
you're a chronic
nikuonyeshe.
Amekunya kwa kiti.
liar.
Oh yeah. What does Steve Nice nisikia story about yake?
Steve, you know you can lie. Can you see?
Thank you, sir.
No, we cannot see that shit. Nobody wants to see anybody's shit.
What does Steve Nice nisikia story?
Motherfucker.
Ah, you do. No, he is a fucking chronic liar. He can lie anytime. You know Steve can lie.
Ati amekula no, siwezi like kwa makuni. Ati mtu amekunya kwa kiti.
Eh.
Ah!
That is disgusting.
Ngoja, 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 Big Daddy, ule dem by the way ako.
How do you do it?
Wewe umekuja hapa kuuliza stori za mademu, ni mademu wa gani unauliza?
Okay, Martin, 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 endelea.
Unaenda tumechoka na usherati wako.
Najua
Kazi yako ni kupiga umalaya. We are tired.
Biggie anajua nani naongelelea.
Hakuna demu huku. Tumechoka.
Niaje tu Natasha? What's up, girl?
Hi, Martin.
We Big Daddy unaletanga huyu jamaa hapa juu na unajua simpendi, by the way.
How you doing?
Calm down, calm down, calm down, calm
Unajua
I don't
down.
tuna
fucking like this dude.
Calm down.
I don't like him.
Queen tunapendananga nyoko
Calm down, baby.
Mimi hatupendani na wewe.
hii.
The fuck? I don't like you.
Natoka job in 30 minutes.
Calm down, baby.
No, I don't like you.
Kuna live ingine hapo niliona Biggie alikuwa we.
Fuck.
Baby, calm down, calm down, calm down, calm down.
Queen, by the way, how you feeling, girl?
Okay.
How you feeling?
I'm okay, baby.
Pesh request. Pesh, please request.
When are you coming to see me though?
Because I want you guys to msikize Pesh.
I'll come see you soon, sweetie. How you feeling?
When? I'm okay. Ama we go to you remember not Kitchenette, the other place.
No, the last time we went to Kitchenette.
Pesh request.
Yeah, the last time we went to Kitchenette, I mean there's another place where they don't have to have the chill. There's so much chili food.
Girl, let me tell you, you should try out this place called Slate. It's in Westlands.
Hi.
Girl, that
Hi,
Where is it?
place is so good.
baby.
I think we can go there next.
Iko.
They have really nice.
Natasha, hi, baby.
Hey, baby.
Ah, we nawe si amekusalimika, si wacha niambie kwenye tunaenda.
Natasha, simsalimii vizuri. Natasha nitaki tena.
Okay.
Oh boy.
Baby Rolex.
Okay, Pesh chukua microphone. Because then put Pesh on the big screen.
So, Queen, I was telling you, yeah, there's like a nice place in Westlands called Slate Cafe. Bro, let me tell you, when I tell you I've gone there so many times because of their jollof rice.
Okay, what up to the Pesh?
Okay, do they have steak?
Pesh, hi.
So good.
Ah, tulia, tunamsikiza juu huyu tunaongea milele. Acha niambie tu ni place gani. Do they have steak and all that?
Yeah, they do have steak. And then their sushi is so good.
Okay, fine.
They also have really good sushi.
Okay. We can maybe plan on weekend, maybe.
Yeah, girl, we should. But not this weekend. This weekend I already made plans.
I lost my first phone. See, I had three phones, so you can maybe text.
What happened? I remember that time I joined the live you were complaining about.
Guys, can you give can you give Pesh some talk, please?
But I lost it. Okay.
Okay, Pesh chukua microphone. Hey, Pesh.
Hi. Hello.
Hello, nakusikia Pesh. Endelea.
Mnanisikia?
Yes.
Mi nimekuja hapa Bigi yaki tena.
I'm blaming me and myself.
Nimekuja hapa tena na sitachoka. Naomba tu bado usaidizi. Bigi, naomba nitoke kwa hii nyumba aki Bigi, tafadhali. Naomba nitoke kwa hii nyumba, niko na stress na deadline yangu imefika. Mi aki naomba tu, na ninaomba tena kabisa. Nimefika mwisho na sina option, na nina cry for help. Nisaidiwe aki, nisaidiwe tu. Ukiniona nimekuja kujieleza, si wengi wanajieleza, si wengi. Watu kufa na shida zao ndani, na mi sitaki kukufa na shida yangu ndani. Si nijieleze, watu wanisikize tu, wenye wanaweza kunisaidia wanisaidie tu. Mi naomba kabisa. Yes, nilikuwa naishi hiyo maisha yenye nilikuwa naishi na nilikuwa na manage mimi mwenyewe, but sahii nimelemewa. Si naomba tu nitolewe kwa hii nyumba juu sitaki aibu, sitaki nitupiwe vitu nje na sijui nitaenda wapi, sijui pali nitaenda na sijui pali nitaanzia. Si ninaomba tu usaidizi yaki, Kama naweza saidiwa haki, nisaidiwe tafadhali tu, nitoke nijue what next, nijue kama nitarudisha maisha yangu chini. Nilikuwa na uwezo by that time na sahii sina uwezo, ni cope nayo. Nawaomba tu wenye wanaweza nisaidia, ni deadline yangu imefika na sijui nitaanzia wapi. Naomba usaidizi. Mwenye ako na swali anaweza niuliza, nitajibu. And I'm a genuine person, siwezi kuwa nadanganya. Ndio nikuje nijieleze, imenichukua courage. It's not easy. It's not easy kabisa. Hakuna mtu mwenye anaweza jieleza vile mi nimejieleza. Ninaomba mwenye ako na swali aniulize. Bigi, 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 ukiniacha kwa platform yako nitaongea nini na uongei? Bigi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.